Amani iwe nanyi watazamaji wote wa kipindi hiki cha utofauti wa dini na ufalme wa Yahweh Elohim. Amani iwe na kila mmoja, na niwakaribishe kipekee sana katika programu hii maalum. Na katika programu hii kama kawaida, basi tunajaribu kuonyesha utofauti kati ya dini na madhehebu na ufalme wa Yahweh Elohim au ufalme wa mbinguni, ili watu waujue utofauti kabisa, kwa sababu watu kwa muda mrefu sana wamekuwa wakichanganya. Na kama kawaida basi katika programu hii utakuwa nami Dr. Gunewe, balozi wa ufalme. Na leo basi tunaendeleza ni sehemu yetu ya 28. Na kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kutazama programu hii, tafadhali sana, kama kutakuwa na maswali yoyote na kushauri urudi katika vipindi vya nyuma kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 27. Na vipindi hivi vinapatikana katika YouTube channel au channel ya YouTube ya Star TV. Utakachofanya ni kwenda katika YouTube, utaandika tofauti, usiandike utofauti, andika tofauti kati ya dini na ufalme wa Mungu. Vitakuja vipindi sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 27 na cha leo cha 28, alafu utapata angalau mtiririko mzima au overview, dhana nzima ambayo imekusudiwa ili watu waweze kupata kile ambacho serikali ya mbinguni imekusudiwa kupata. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya hivyo, na hiyo itakusaidia pia kuweza kupata mwelekeo mkubwa sana wa kile ambacho serikali ya mbinguni imekusudiwa kifahamu. Lakini pia kama una jambo lingine lolote, basi unaweza ukajaribu kunitafuta kwa namba ya 0762 60 94 68. Moja kwa moja nitapokea mimi balozi wa ufalme Dr. Gunewe ili kuweza kukuhudumia katika lolote lile la kimaarifa kuhusiana na ufalme wa Yahweh Elohim. Usiniulize habari za dini na madhehebu, niulize habari za ufalme wa mbinguni. Hapo tutaweza kwenda sawa, kwa sababu ninaweza kuelezea kwa upana sana mambo hayo. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana kuelewa. Na leo basi tunaendeleza mwendelezo wetu sehemu yetu ya 28. Tunajaribu kutofautisha kati ya dini na madhehebu pamoja na au tofauti kabisa na ufalme wa Yahweh Elohim au ufalme wa mbinguni. Sasa kabla hatujajikita zaidi katika kuweza kujifunza kile ambacho serikali ya mbinguni imekusudia tujifunze leo, naomba kwanza nitoe angalau angalizo au utangulizi au kitu cha msingi sana kwa ajili ya raia wa ufalme wote ili waweze kuweza kuwa makini nacho sana. Na kitu hiki naomba tuanze katika ile Mathayo 16:6. Katiba ya ufalme inasema, natumia toleo la ufalme, inasema Yesu akawaambia, jihadharini, jihadharini, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Mstari wa Mathayo 16:11, 12 inasema, inakuwaje mnashindwa kuelewa kwamba nilikuwa sisemi nanyi habari ya mikate? Jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Ndipo wakaelewa kwamba alikuwa hasemi juu ya chachu ya kutengeneza mikate, bali alizungumza juu ya mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Unaweza kuona kabisa kwamba Mfalme Yesu alikuwa anawaonya wanafunzi wake wale walikuwa wanajifunza habari njema za ufalme au elimu ya ufalme kwamba wajilinde na mafundisho ya hao watu wa dini, Mafarisayo na Masadukayo, kwa sababu ni mafundisho ambayo ya hatari, ni hamila ambayo ikienea inakuharibu. Kwa hiyo aliwaonya mapema sana. Kwa hiyo ni muhimu sana pia na raia wa ufalme kuelewa hii kwamba jilindeni, kweni makini sana na hamila au chachu au mafundisho ya dini na madhehebu mbalimbali yote duniani. Kweni makini sana kwa sababu yataharibu maisha yenu. Ili ni muhimu sana kuelewa kwa sababu ufalme, elimu ya ufalme na dini ni vitu tofauti kabisa, haviendi pamoja. Na tunafahamu wote, na wewe mwenyewe ni shahidi kwamba elimu ya ufalme yenyewe ina muunganiko wa kuunda kitu kimoja, yenyewe ina uniformity, inatengeneza, ina harmony, yenyewe mafundisho yake yana muunganiko wa kuunda kitu kimoja. Kwa mfano, ninapofundisha kuanzia sehemu ya kwanza mpaka leo sehemu ya 28, unaweza kuona kabisa vitu hivyo vyote utakuta ukijifunza unapata kitu kimoja chenye muunganiko, unapata kitu kimoja kinachoitwa ufalme na unapata maisha ndani mwake. Kwa hiyo unaweza kuona elimu ya ufalme mara zote huwa ni Ni vipande vipande vinavyounganisha kitu kimoja ambacho ni ufalme, ambao ni maisha. Na ndio maana vyenyewe vinampa mtu mwelekeo mzima wa maisha na vinampa amani. Ndio maana mtu anaposikia elimu ya ufalme kwa mara ya kwanza anasikia amani ambayo hajapata kuwa nayo, kwa sababu inampa ule mtazamo mzima wa kimbingu uliokusudiwa kwa maisha ya mwanadamu, na ndani mwake katika hiyo elimu anapata majibu yote, suluhisho lote analipata. Lakini kwenye elimu za dini ni tofauti. Mafundisho ya dini na madhehebu yenyewe hayana muunganiko, hivyo huwa yanawafanya kuwachanganya watu na kuwafanya watu wasiwe na maisha, wanakuwa so confused. Ila ni kwa sababu tu watu wanakosa kitu kingine ambacho mbadala. Lakini ndio maana inapokuja elimu ya ufalme watu wanaamua kukimbia, wanakuja kwenye ufalme kwa sababu wanakuja kwenye kitu halisi ambacho kinawapa muunganiko wa maisha. Yani kitu unapata kitu kimoja as a whole, unapata ile wholeness, ile ujazo wa kitu, tofauti na elimu ya dini na madhehebu. Kwa sababu watu wa dini atakufundisha leo kuhusu pesa, kesho atakufundisha kuhusu utajiri, kesho kutwa atakufundisha jinsi ya kwenda mbinguni. Siku nyingine atakufundisha habari ya Roho Mtakatifu. Sasa upati connection ya maisha hapa. Kwa hiyo unakuwa confused, utakuta hupati ile connection. Mwanadamu amedesigniwa kwamba ili apate maisha, elimu yake lazima iwe na connection. Sasa kwa mpalanganyiko hii wa mafundisho ya dini, leo anakufundisha hiki, kesho anakufundisha hiki, alafu vyote havina connection, kwa sababu wao dini haijui habari za ufalme, kwa sababu sio dini na madhehebu, sio ufunuo wala sio plani za kimbingu. Kwa hiyo ndio maana huwezi ukapata ile general overview, na ndio maana unakuwa confused, upati majibu, kila kitu kwako kinakuwa ni mafumbo tu. Kwa hiyo utakuta leo anakufundisha habari ya kunena kwa lugha, kesho yake atakufundisha habari ya kwenda mbinguni, kesho kutwa atakufundisha habari ya kuwa tajiri, siku nyingine atakufundisha jinsi ya kuacha dhambi, lakini siku nyingine atakufundisha habari ya Roho Mtakatifu. Vyote hivi havina concept, havina mantiki kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu yani havina connection. Lakini elimu ya ufalme ni system, ni jumla ya mafundisho ya nchi yanayoshabiana na nature, asili yetu, kulingana na jinsi tulivyoumbwa. Kwa hiyo ndio maana asili ya dunia inashabiana, elimu ya ufalme inashabiana na asili ya dunia, yani ina connection. Elimu ya ufalme ina muunganiko na maisha ya asili ya dunia, kwa sababu yote ni kitu kimoja tulichodesigniwa. Kwa hiyo utakuta ndio maana kinashabiana na kukupa majibu ya kila jambo kwenye maisha. Ndio maana unasikia raha na amani. Na ndio maana kwenye utakuta kuna watu wa dini wanakufundisha habari ya kumjua Roho Mtakatifu. Iko kitu ni nataka nikwambie, wewe unaweza kuona sawa, lakini kinakuharibu, kwa sababu sisi kwetu raia wa ufalme, Roho Mtakatifu ni baba. Sasa baba hatukai darasani na kujifunza eti habari za baba. Wewe tangia maisha yako umekaa lini baba yako mzazi ukakaa kuanza kukaa sehemu eti mtu anaanza kufundisha habari ya baba yako? Baba hatujifunzi darasani wala hatufundishwi na mtu. Baba ni mahusiano. Yaani mimi babangu mzazi sijawahi kukaa na kuanza kufundishwa na mtu kwamba babako yuko hivi. Yaani ni mahusiano ya kila siku. Unaamka na baba, unamsalimia baba, anakutuma hiki, baba amekuzaa, baba. Yaani it's a relationship. Kwa ndio maana hauwezi kujifunza habari za baba yako. Roho Mtakatifu, Bwana Yesu, Baba wa mbinguni, wote hawa ni baba. Sisi hatujifunzi kwa habari zao, ni mahusiano yetu, tunawajua through relationship. Sasa watu wa dini ataanza kukufundisha eti jinsi ya kumjua Roho Mtakatifu, jinsi ya kujua kazi zake. Kazi za baba hazieleweki kweli. Kwa hiyo unaweza kuona utofauti. Elimu ya ufalme ni maisha, ni so practical, ni kitu ambacho so practical unakiishi. Dini ni watu ambao wanagusagusa kama notes, yani wanagusagusa vitu kwa kutokujua. Kwa hiyo ndio maana Roho Mtakatifu ukiwa ndani ya ufalme wala huhitaji kujifunza. Yani yenyewe mahusiano yake na yeye tu tayari unamjua kabisa, this is my dad, huyu ni baba yangu, this is my abba. Yani mahusiano, namna anavyokutunza, namna anavyokuongoza, namna unavyoishi naye, kwa sababu baba na mtoto ni baba. Mtoto hawezi kwenda darasani akajifunza habari za babake, wala hatakiwi kupata mwalimu wa kumfundisha habari za babake. Baba ni maisha, ni relationship. Kwa ndio maana mfalme Roho Mtakatifu hakunaga notes za kunani. Kwenye ufalme hatunaga ujinga wa namna hiyo, kwa sababu sisi tunajua, tunamjua baba yetu. Tunamjua kwa asili, kwa mahusiano. Watu wa dini sio baba yao, na ndio maana lazima wajifunze kwenye notes za kuandika. Sisi it's an issue of relationship. It's the matter of relationship. Baba tunaongea naye, unaamka uko naye, anakuongoza, anakaa ndani yetu. Sasa mtu anayekaa ndani yako huyo Unawezaje kujifunza wakati yuko ndani unamjua? Kwa hiyo anasema, ndio maana Bwana anasema yule msaidizi atakaa ndani yenu kwa sababu nyinyi mnaujua, lakini ulimwengu hauwezi kumjua. Kujua maana yake ni relationship, gnosko au yada. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana, jilindeni sana na mafundisho ya dini na madhehebu, kwa sababu yatawaua, kwa sababu hamtapata kufikia ule ujuzi wa ile kweli, hamtapata ule ujazo wa maarifa sahihi. Hilo ni muhimu sana. Sio kwamba ninawasema, lakini huo ndio ukweli, kwa sababu Baba ametuambia vyovyote vile ambavyo mtavyosikia sirini visemeni hadharani. Ni muhimu sana kusema ukweli, kwa sababu wakati mwingine katika dunia unaposema ukweli watu wanadai kama kwamba unawasema, lakini sasa huwezi kusema ukweli bila ukweli wenyewe. Sio kwamba unasema tu, ila ukweli ndio unafunua ubaya au uovu wa watu. Kwa hiyo ile ndio maana utakuta mtu anajisikia guilt. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa kufanya hiyo. Hiyo ni muhimu sana kuelewa. Sasa kitu kingine cha muhimu, ndio maana watu wa dini sasa, kwa sababu hawana muunganiko wa mafundisho sahihi ya kumpa mtu maisha, ndio maana utasikia kila mwaka wanakuja na slogan. Utasikia mwaka huu kauli mbiu mwaka wa kukubaliwa na Bwana. Wakija mwaka mpya tena mwingine, mwaka wa kutembea na utajiri. Akija kauli mwaka mwingine tena, mwaka wa kukumbukwa na Bwana. Sasa hizi hazina mantiki, kwa sababu wanachofanya, kwa sababu wao, kwa sababu ili wanakufanya kukushika ili usitoke kwenye dini hizo, kwa sababu wanajua kuna kipindi unachoka, kwa sababu yale mafundisho hayana maisha. Sasa wanachofanya ni kukutengenezea falsafa za kukudanganya ili uweze kuendelea kukaa. Umeona? Lakini kimsingi haipo, hakuna kitu kama hiko. Mtu mwenye akili timamu hawezi kukaa kwenye vitu ambavyo watoto wanaotoka mbinguni, watu wote wana akili. Ndio maana hawezi kukaa kwenye dini, kwa sababu mtu kwenye dini, yani mtu mwenye akili timamu, watoto wa serikali ya mbinguni wana akili, ndio maana hawezi kukaa kwenye udanganyifu. Wao wana reason. Sasa huu mwaka uwe wa kukubalika, mwaka ujao mwaka wa kumiliki. Na it's logically haileti sense. Ni vitu ambavyo wakati tumekuja duniani kutawala na hizi mali zote, sasa unamwambia it doesn't make sense, lakini kwa sababu hawana connection na ukweli wa maisha, ndio maana wanakudanganya, ndio maana wanakupa slogan na unashangaa umepewa slogan mwaka huu umekaa mwaka mpaka baadaye unazeeka, wanakufa, wanakuzika, tayari washakutumia ipasavyo. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana tuwe makini sana na mafundisho au chachu za watu wa dini na madhehebu. Lakini pia naomba nitoe agizo kwa mabalozi wote wa ufalme. Umeona, duniani hakuna watu wenye wivu na chuki kama watu wa dini na madhehebu. Wenyewe huwa wanaamini kwamba wao wanajua kila kitu. Huwa wanaamini hivyo. Sasa akitokea mtu ambaye anajua zaidi yao na amepewa ufunuo wa kweli, huwa wanateseka sana. Kwa hiyo wanachofanya, wanakushambulia kwa kauli fulani. Kwa mfano, huyu ni mpotoshaji, huyu anajivuna, huyu anajiona kama Mungu. Wako hivyo, na walimfanyia hivyo Bwana Yesu watu wa dini, kwa sababu wao wanakuwa wanaamini kwamba ukichukua hawa viongozi wa dini wengi wanaamini wao ndio majibu ya dunia na wao ndio. Sasa akitokea mtu akavunja rekodi ya kubomoa vitu vyao na vikabatilika kabisa, vikaonekana ni uongo, huwa wanateseka. Kwa hiyo ili kuweza kulinda heshima yao, huwa wana kaida ya wanatumia mbinu ya kipropaganda inaitwa appeal to a bad name. Yani wanakupa jina kwamba mpotoshaji, lakini real sense sio kwamba unapotosha, wanajua upotoshi, ila sasa hawana nguvu ya kupambana na iko kitu chenye ukweli, wamebatilika. Hiyo ndio iko hivyo. Sasa ndio maana hii falsafa yao lazima uielewe sana. Wewe balozi mwenzangu, unapofundisha usiogope wanapokuita wewe mpotoshaji. We focus, kaa kwenye focus. Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu aliye duniani ambaye anatumia tu reasoning, akili za ubwabwa na maharage, mpotoshaji anajulikana ni nani na mtu anayesema ukweli ni nani. Yaani mtu yote mwenye akili duniani akinisikiliza mimi, akimsikiliza balozi wa ufalme yote mwingine habari za ufalme, yani anaweza kujua kabisa huyu anaongea ukweli au huyu anaongea uongo, kwa sababu ukweli kitaalamu tunaita ni axiomatic. Yani mara nyingi unajitetea wenyewe. Ndio maana sisi hatutaki hata ukiniita mimi mpotoshaji sijitetei, ila ukweli wenyewe unajitetea kwa sababu wenyewe ni axiomatic.
Yaani ukweli huwa una kaida ya kujitetea, hauhitaji nguvu ya kujitetea. Ndio maana watu wa dini wana nguvu kubwa ya kujitetea. Ndio maana hata kwenye elimu zetu za dini tumesoma kwenye theology, mnajifunza mambo ya apologetics. Unatetea imani. Sasa it doesn't work like that. Yani hii ni serikali, ufalme ni serikali, ina jeshi, ina wafalme wenye nguvu wao watatu, ina jeshi, ina uwezo, imeumba kila kitu. Hii yenyewe ina uwezo wa kufanya mbinu zote za kutetea tuseme sera zao, sera za nchi zao na miongozo ya nchi yao. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni wajumbe tu, hatuna stress. Sisi tumepata maisha kwenye ufalme, kwa hiyo hatuna wasiwasi. Kwa hiyo naomba raia wa ufalme, hilo ni muhimu sana kulielewa, kwa sababu wao watu wa dini na madhehebu pia wao wanashindwa kutofautisha kati ya mafundisho waliopokea na kuyazoea na kweli. Ukweli na mafundisho ambayo umeyazoea muda mrefu uliyopokea ni vitu tofauti. Unajua mtu akifundishwa vitu kwa muda mrefu sana, mapokeo yale akiyajua muda mrefu sana, huwa anayageuza kuwa kama vile world view kwake. Yaani ndio anayapimia kila kitu kwa kutumia hayo mafundisho. Kwa hiyo anajua ukweli. Sasa hata ukweli ukija, ukishow up ukweli, huwa anaona huu ukweli kuwa uongo, alafu ule uongo alionao anaona ukweli, lakini hajui kwamba sio kwamba ule ni ukweli, ila kwa sababu amekaa kwenye matakataka yale kwa muda mrefu sana. Ni sawa tu na mtu wa Tanzania ambaye hatujazoea kula nyoka. Tukiona Wachina wanakula nyoka tunapata shida, lakini ni kwa sababu tumekaa kwenye ujinga huo muda mrefu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo lazima tuvielewe. Kwa hiyo wewe kama raia wa ufalme ambaye ni balozi wa ufalme mwenzangu, unapofundisha elimu ya ufalme, kaa kwenye focus. Usitumie nguvu wala usipoteze muda kumjibu mtu wala kujitetea. Wewe sio mpoteze, hivyo vitu haviendi hivyo. We focus, kuwa na ujasiri. Ndio maana mimi nimefocus, niko so focused, huwezi kunikuta nafanya utetezi wote. Mimi niko focused kwenye kile ambacho nimekusudiwa kukifanya, kwa sababu ninachojua kabisa kwamba dunia inazidi kwenda katika kitu kinachoitwa paradigm shift. Kuna mabadiliko makubwa yanakwenda kutokea duniani kuliko vile unavyofikiria. Dini zinakwenda, madhehebu zinakwenda kutikisika na kupukutika, kwa sababu Bwana Yesu alikwisha ambia Mafarisayo, kila pando ambalo hakupanda baba yake litang'olewa. Yaani kila pando ambalo baba yake kupanda, yaani chochote duniani ambacho hakijatokea serikali ya mbinguni kitangoka. Believe me my brothers and sisters. Na hii kitu hatuhitaji ushindani. Turuhusu serikali zifanye kazi za kimbingu, turuhusu nature. Acha dini ziendelee, acha elimu ya ufalme iendelee, alafu utashuhudia kipi kitaweza kukingoa kingine, kwa sababu it's a natural battle, ni kitu cha asili, kwa sababu kitu chenyewe ambacho kilikusudiwa kimekuja. Dini na madhehebu ni kitu ambacho kilitengenezwa, ni zana za kishetani zilitengenezwa kwa ajili ya kureplace ufalme wakati ufalme ulikuwa haujahubiriwa. Sasa kitu chenyewe kimekuja. Nataka nikwambie hiki kilichochukua nafasi kitaondolewa, brother. Na ndio maana Bwana Yesu alitoa kitu cha msingi sana, akasema mnapoalikwa msiende kwenye viti vya mbele. Kwa hiyo kwa muda mrefu kumetokea mwaliko duniani, watu wakaunda dini na madhehebu wakakaa kwenye viti vya mbele kama wao ndio watu wenye elimu za maisha. Sasa inakuja kitu chenyewe na watoto wenyewe ambao wamebeba mzigo, package yenyewe ya maisha. Nataka nikwambie hao wenye viti vya mbele Bwana atawaambia sogeni nyuma, wako wenyewe waliopangiwa kukaa mbele. Hii ni parable muhimu sana, na vitu vyenyewe huwa sasa hivi, kwa sababu ni injili itakayokuja kumleta mfalme Yesu, wala hatuhitaji kubishana. Utashuhudia kwa macho yako jinsi ambavyo hivi vitu vinavyokwenda kutokea. Nataka nikwambie ndani ya miaka 10, 15 utashuhudia vitu vizito, na utashuhudia ninachokwambia hiki kitu, kwa sababu kila pando ambalo alikutoka kwa Baba litang'olewa, litang'olewa completely, believe me. Naomba hiyo raia wa ufalme jihakikisheni, na ni uhakika kabisa, na naomba msiutupe ujasiri wenu popote, endeleeni kuwafundisha watu elimu ya ufalme. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana kulielewa. Sasa leo naomba tu nilipenda kwanza nianze na at least vitu vya msingi vya kukuweka sawa wewe balozi, raia wa ufalme ulimwenguni kote, ili muweze kujua kabisa kile mlichonacho ni cha thamani, na uthamani wake mnakisikia kutoka ndani. Ile amani mlionayo ndio ya thamani sana, na mnaisikia kutoka ndani, na hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo naomba sana hilo tulitembee nalo. Sasa leo tunaendeleza mwendelezo wetu Na leo nataka tujifunze kwenye zile concept niende nazo. Nikimalizia leo concept, wiki ijayo nataka tuanze vitu vizito ambavyo hujawahi kuvisikia tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, ambavyo vitu hivi watu wa dini hawana wala madhehebu. Na nikisema hivi watu wa dini wanaumia sana, wanasikia wivu, uchungu. Brothers and sisters, huu ni ufunuo ambao watu duniani wamepata neema ya kuwa nao. Kwa hiyo msipate shida ya kupata shida. Hivi vitu ni kweli ambayo Baba ameona kuwafunulia watu fulani. Sasa watu wa dini na madhehebu msipate shida, lakini kuna vitu vizito ambavyo vinakwenda kutikisa dunia, tunakwenda kufundisha kuanzia wiki ijayo. Nataka nikwambie watu wanakwenda kufunguliwa, wanakwenda kujua ukweli, siri zote ambazo shetani ameficha zinakwenda kuwa wazi. Na Bwana Yesu ametuambia, ametuagiza kwamba chochote mtakachokisikia chini ya uvungu kisemeni hadharani. Na lengo hasa tunataka tuwaweke watu huru ili warudi duniani kwa ajili ya kutawala dunia, kuleta maendeleo kwenye koloni hili ambalo limelipiwa gharama kubwa sana, ili watu wawe huru, wawe na free domination kwa ajili ya kuleta maisha. Tuzisaidie serikali zetu za Afrika, nchi za Afrika na Ulaya, dunia nzima, tuzisaidie serikali zetu ziwe na maendeleo. Raia wa ufalme wainuke kiuchumi, watu wainuke kiuchumi ili wajenge barabara, wasaidie serikali zao kwa ajili ya kujenga barabara, kuleta maendeleo. Kwa hiyo sio hivi vikundi vya kidini ambavyo muda mrefu vimekusanya, vimechop pesa za watu muda mrefu na zinafanya mambo yao, lakini unaona barabara zetu, njaa bado, kilimo hakijakuwa na tija. Watu ambao wanaweza kuleta maendeleo sio serikali peke yake, ni sisi wananchi, raia wa ufalme. Ni sisi ndo tunaleta maendeleo, brothers and sisters. Ndio maana lazima tujikite kuweza kufanya kazi kwa bidii, tulime, tufuge, tujifunze habari za ufalme, tujifunze habari za ili koloni tulilorejeshewa la dunia, ili tuweze kuleta maendeleo kwa ajili ya kusaidia serikali zetu, ili kuleta maendeleo. Tuwasaidie wabunge, tuwasaidie wa madiwani, tuwasaidie Mheshimiwa Rais, tuwasaidie dunia nzima, Afrika nzima, tuwasaidie nchi zetu kuleta maendeleo. Tujenge barabara, tujenge madaraja. Na hii tusitegemee serikali, tufanye sisi wenyewe, kwa sababu sisi ndio tumekabidhiwa dunia kuitunza. Sisi ndio tunaopaswa kuitunza dunia, na injili ya ufalme ndio inaweza ikafanya vitu vyote hivi. Naomba sana, hili ni muhimu sana. Sasa leo naomba tujifunze kuhusu concept moja inayosema hazina yako ilipo na moyo wako ndipo utakapokuwepo. Na concept hii ipo katika Mathayo 6:19-21, na watu wengi wameshindwa kuielewa. Sasa hii concept ni haina mahusiano na dini na madhehebu. Ndio maana watu wa dini na madhehebu vitu vingi hawavielewi, kwa sababu hizi dhana zote zinatokana na dhana, ni dhana za nchi za kifalme. Sasa sisi raia wa ufalme tumebobea kwenye habari za nchi za kifalme. Kwa mfano mimi ni mwanasheria wa kawaida, lakini mwanasheria pia katika nchi za kifalme. Ninajua monarchical law, jinsi sheria za ufalme zinavyo operate, zile protocol, miongozo, kanuni. Nimejifunza almost zaidi ya miaka 5, yani concept jinsi nchi za kifalme zinavyofanya kazi, kwa sababu nchi za kifalme zinafanya kazi sawa sawa na serikali ya baba yetu, kwa sababu baba yetu ni nchi ya kifalme na yeye ndio mwanzilishi wa concept zote, ila nchi za kifalme za dunia wameiga tu. Kwa hiyo ndio maana ni nzuri sana kuelewa habari za ufalme, na ndio maana Bwana Yesu akasema mwandishi ambaye amefundishwa habari za ufalme ni kama mtu mwenye nyumba ambaye anatoa kwenye ghala lake vitu vipya na vya kale. Maanake anakuwa na package ya kutisha kiasi kwamba mtu huyu huwezi kushindana naye kwa sababu yeye ana vitu vizito. Kwa hiyo ni muhimu sana, ndio maana jifunze sana elimu ya ufalme. Sasa katika Mathayo 6:19-21 inasema, msijiwekee hazina duniani, mahali ambapo wadudu na kutu huharibu na wezi huvunja na kuiba, lakini jiwekeni hazina mbinguni, mahali ambapo wadudu na kutu haviharibu wala wezi hawavunji na kuiba. Na mstari wa 21 anasema, kwa sababu mara zote moyo wako huenda pale ambapo hazina yako ya vitu vya thamani ilipo. Toleo la ufalme anasema hivyo. Sasa ni concept muhimu sana kuijua raia wa ufalme, ili uweze kujua kwamba kitu gani ambacho serikali ya mbinguni ilikusudia. Sasa ni lazima tufahamu kwamba ni sheria ya asili kwamba mfalme yote, ukiachana na wafalme hao watatu wanaoongoza ufalme wa mbinguni, lakini mfalme yote ambaye wa kidunia, mara nyingi sana moyo wake huwa unakaa kwenye mali. Kwa hiyo wafalme wote wako hivyo, yani mioyo yao huwa inakaa kwenye mali.
Hata baba yetu wa mbinguni moyo wake upo kwenye mali, yani kwenye vitu vya thamani. Mali tafsiri yake ni chochote chenye thamani, huwa moyo wa mtu yote mwenye DNA, deoxyribonucleic acid, au mtu yote mwenye vinasaba vya kiufalme, huwa mara nyingi moyo wake unakaa kwenye mali. Ni principle, ni natural law, ni sheria kabisa ya asili. Ndio maana huwezi kumtenga mfalme na mali, kwa sababu mali ndio utukufu wa mfalme yeyote. Yaani mfalme yeyote bila mali anakuwa sio mfalme. Utukufu wa mfalme ni mali. Na ndio maana nchi zote za kifalme zina mali, kwa sababu ndio utukufu wa mfalme. Hilo ni muhimu sana. Sasa ukisoma Waefeso 1:18, inasema katiba ya ufalme, inasema toleo la ufalme, ninapeleka petition pia kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kwanza kujua kusudi mliloitiwa, pili urithi wa utajiri wake wenye utukufu kwa watoto wake ulivyo. Unaona urithi, unaona anasema urithi wa utajiri wake wenye utukufu, utajiri wake wenye utukufu. Kwa utajiri wa baba yetu ndio una utukufu. Ndio maana mfalme mbinguni unaona ameumba mbingu na dunia, ndani yake kuna mali za kutisha. Huo ndio utukufu wake. Hata vitu vyote vijazavyo ni mali yake, vyote ndio utukufu wake. Utukufu wa mfalme ni mali alizonazo. Na ndio maana mfalme Yahweh Elohim, hao wenye nguvu watatu, utukufu wao ni vitu vyote walivyoumba, mbingu na dunia pamoja, vyote vinavyojaza vinaongea utukufu wao. Yaani utukufu maana yake ile full weight, ule ujazo wao halisi. Hilo ni muhimu sana. Ndio maana utukufu wa mfalme wote ni mali. Bila mali mfalme anakuwa hana ule ujazo halisi, kwa sababu ujazo halisi wa mfalme wote ni mali. Ukisoma Ufunuo 5:10-12 anasema, nao wakiimba kwa sauti kuu wakisema, anastahili mwanakondoo yeye aliyechinjwa kupokea cha kwanza nguvu, cha pili utajiri, riches, na hekima, uweza, heshima na utukufu pamoja na baraka. Wametaja neno riches, utajiri. Sasa mwanakondoo hapa anatuwakilisha sisi. Sisi ndio tulipoteza hivi vitu, na hivi vitu saba wengi wanachanganya, nafikiri wakuelewa, wengine wanafikiri labda ni roho saba. Hii sio roho saba, roho saba ziko kwenye Isaya. Hivi ni zana saba za mfalme yote. Yaani mtawala yote wa kifalme huwa lazima awe na hivi vitu saba. Lazima awe na nguvu, lazima awe na utajiri, lazima awe na hekima, lazima awe na uweza, lazima awe na heshima. Maanake hana ile watu kumheshimu, kumpa vitu au kumheshimu, lakini utukufu pamoja na baraka. Mfalme ndio anayetoa baraka. Yaani ukitoa kodi kwake anakunyoshea fimbo au kitu fulani kwa ajili ya kutakia baraka. Kwa hiyo hivi vitu ni zana saba za mfalme yote. Na hizi Bwana Yesu sio kwamba alikuwa anazipokea kwa ajili yake. Yeye ni miongoni mwa wenye nguvu watawala watatu miongoni mwa Yahweh Elohim. Kwa hiyo hivi havihitaji, kwa sababu tayari anavyo, wako kule mbinguni kwenye makao makuu. Ila yeye alivipokea kwa niaba yetu wanadamu, kwa sababu yeye alivaa mwili kama captain, kama mwenzetu captain, baba yetu. Kwa hiyo tulipocheza hii game tukaurejesha ufalme, yeye kama captain ndio ilibidi apokee lile kombe. Captain ndio huwa anapokea kombe kwenye ushindi. Kwa hiyo na sisi pia baba yetu Mfalme Yesu aliyevaa mwili sawa sawa kama sisi, ilibidi apokee kwa niaba yetu kama captain. Hivi vitu tulikuwa tunavipokea sisi wanadamu. Kitu kimoja hapo ni riches, na hii ni sherehe iliyofanyika kule mbinguni miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo wanaonyesha jinsi gani alivyopokea kwa niaba yetu kama captain kutukabidhisha sisi, na mmoja wapo alipokea riches, utajiri. Ndio maana huwezi ukawatenga wafalme na utajiri, kwa sababu hivi ni vitu viko sawa. Watu wa dini hawajui, kwa sababu mtu wa dini hawezi kukufundisha, hawezi kujua mambo ya utajiri, kwa sababu kile ni kikundi tu. Lakini ufalme ni wanahitaji utajiri kwa sababu wanahitaji kuendesha serikali, wanahitaji kuhudumia watu wale wanywe, wavae, kwa sababu ni nchi inayohudumia watu. Sasa mtu wa dini utajiri ataujua wapi? Kwa sababu yeye ni kikundi cha kiuni cha watu. Sasa yeye na utajiri wapi na wapi? Ndio maana atakwambia utajiri sio tatizo kikubwa kwenda mbinguni, hawaelewi. Lakini sisi raia wa ufalme tunaelewa concept ya utajiri, kwa sababu utajiri ndio utukufu wetu, ndio unatufanya tule, tuvae, tuishi. Ndio ujazo halisi wa serikali, kwa sababu serikali lazima iwe tajiri, ihudumie mahitaji ya watu. Sasa mtu wa dini tangia lini akahudumia mahitaji ya watu? Kwa sababu dini ni kikundi. Watakuita mkusanyike siku fulani, watakupa yale upotevu wao, mafundisho yao, ule ujinga wao, watakwambia nendeni na amani, mtaondoka, mtarudi kwenye maisha ya kawaida na mtabaki na njaa, mtaishi kwa ugumu, kwa sababu hawana nchi na hawakuhurumii. Lakini ufalme lazima ugawe mahitaji, lazima uwe na utajiri. Ndio maana Bwana Yesu amekuja Kama mfalme alikuwa anagawa watu chakula, anafufua wafu, viwete wanatembea, vipofu anashughulika. Mfalme anashughulika na ustawi wa nchi. Hakuja kudili na mambo ya kidini. Alikuja kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu. Kama mfalme anagawa resources kwa watu, unaona? Watu wanapewa chakula, watu wanafanyiwa vitu, wanatatuliwa matatizo. Ndio maana kuanzia mwanzo mpaka anaingia mpaka anatoka, Bwana Yesu alikuwa anatatua matatizo ya watu. Aliyekuwa mgonjwa alikuwa anatembea, aliyekuwa kiziwi alikuwa, alikuwa amekufa atafufuka. Walikuwa hawana chakula walipata chakula. Wakati wanahitaji kodi, kina Petro wakapata kodi. Na ndio maana mpaka mwisho Bwana Yesu kina Petro hakutumia chochote. Ndio maana Bwana Yesu alikuwa na mfuko kabisa wa pesa kwa ajili ya mahitaji. Wafalme wanaelewa hivi vitu, lakini watu wa dini achana nao. Wao watakuita kwenye vikundi vyao, kwenye majengo yao, alafu watakuacha ondoke na njaa, kwa sababu sio nchi ile. Ila ukija ndani ya ufalme, serikali ya ufalme itajali ustawi, kwa sababu itakupa chakula, itakupa ustawi wako, kwa sababu serikali ndio zinagawa maisha kwa watu. Ndio maana hili ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo huwezi kumtenga mfalme na utajiri. Ukisoma ile Mithali 8:18 inasema utajiri na heshima viko kwangu, utajiri udumuo na haki. Unaweza kuona Baba wa mbinguni mfalme yao anasema utajiri na heshima. Ndio maana mfalme huwezi kumtenga, ndio maana Baba wa mbinguni huwezi kumtenga na utajiri, kwa sababu utajiri ndio heshima yake, utajiri ndio utukufu wake. Na anasema hapa Mithali 22:4 anasema unyenyekevu na kumhofu Yawe huleta utajiri na heshima, na ndio maisha. Kwa unapozidi kukaa kwenye ufalme wa Yahweh Elohim, manake utajiri na heshima vitakuja, na ndio maisha. Hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo utajiri ndio heshima ya mfalme yeyote na ndio utukufu wake, kwa sababu bila mali serikali ya ufalme haiwezi kuendesha serikali wala kuweza kuwapa watu mahitaji yao ya kila siku, chakula, malazi, mavazi na mahitaji mengine. Ndio maana lazima ufalme uwe na utajiri. Ndio maana mfalme lazima awe tajiri. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa asili, kwa sababu moyo wa mfalme huwa unakaa kwenye mali, sasa popote pale mfalme anapoweka hazina yake au inapokuwepo mali, huwa mfalme moyo wake unakuwa hapo, kwa sababu wafalme wote wanakuwa, panapokuwepo na mali, wafalme moyo wao unaenda hapo, kwa sababu wao wanataka mali, kwa sababu ndio utukufu, ndio heshima yao. Ndio maana huwezi ukamtenga mfalme na mali. Ndio maana msingi wa raia wa nchi za kifalme zote kupeleka kodi, unaweza kuona, kupeleka mali zao kama matoleo ya kawaida. Msingi umelenga watu wao ni kupeleka mioyo, kwa sababu mara nyingi moyo wa mfalme yote huwa unakaa kwenye mali. Sasa ile mali, unapokaa kwenye mali, mfalme huyu anapotoa ile mali, mara nyingi ile mali inaenda na moyo. Na ndio concept hasa ya utoaji, na Bwana Yesu kusema mali ambapo hazina yako ilipo ndio moyo wako unaenda, kwa sababu sisi ni wanadamu na sisi pia ni wafalme kwa asili. Kwa hiyo mioyo yetu huwa inakaa kwenye mali, huwa ni kitu cha kawaida. Ndio maana hata Mfalme Suleiman alipoomba hekima ya kuwaongoza Waisraeli katika ile Wafalme wa Kwanza 3:13 na kuendelea, alipoomba hekima, Baba wa mbinguni alichofanya akasema, kwa kuwa umeomba hekima ukutaka, akasema nitakupa pia na mali sasa na heshima. Kwa nini Baba wa mbinguni aliamua kumpa mali na heshima? Angalia hapa katika Wafalme wa Kwanza 3:13. Zaidi ya hayo nitakupa na yale ambayo hukuniletea petition kwayo, yani hukuniomba, yani utajiri na heshima, ili kwamba maisha yako yote hapata kuwa na mtu tajiri kama wewe miongoni mwa wafalme. Sasa Mfalme Suleiman kaomba hekima, lakini baba akasema hivi, ukiachana hekima nitakupa na utajiri na heshima, na hapata kuwa na mtu tajiri kama wewe. Kwa nini aliamua kumpa utajiri, hakuamua kubaki na hekima tu? Kwa sababu hekima ya maskini haisikilizwi. Na alitaka wafalme wote wa dunia waje kumshangaa Suleiman. Sasa wafalme wao moyo wao upo kwenye utajiri. Kwa mfalme wa mbinguni akimjaza Suleimani utajiri, mioyo ya wafalme wote itakuja kwa huyu Suleimani, kwa sababu moyo wa mfalme huwa uko kwenye mali. Kwa wataanza kuja kwake, kwa ajili ya kuja kuweka naye urafiki na kufanya naye biashara na kufanya mambo mbalimbali, kwa sababu wanajua kuna mali. Kwa sababu mioyo ya wafalme, ili uite moyo wa mfalme wote, weka mali, wafalme watakuja. Ndio maana watu hawaelewi kupenda. Kuna Yaani kuwa na kiu na mali sio pepo wala sio kama wadini wanavyofundisha. Hiyo ni asili yetu sisi watawala. Yaani ni kitu cha kawaida kabisa, sisi na mali ni uweze kututenganisha. Na ndio maana tukikosa mali tunapata shida. Yaani wewe mwenyewe tu kwanza ukikosa mahitaji yako ya kila siku unateseka, unasikia moyo unaugua. Sasa kwa nini moyo unaugua? Ni kwa sababu ni natural, ni sheria asili kwamba unapokosa mahitaji mali, mara nyingi ni sheria asili lazima moyo ugue. Sio kwamba una mashetani. Watu wa dini watakudanganya kwa sababu wanachojua kwamba wao hawawezi kukufanya kuwa tajiri kwa sababu elimu zao hazina power. Kwa hiyo watajaribu kukupofusha macho wakwambie kwamba unajua umaskini ni kitu kizuri wala hakuna shida mradi uende mbinguni. Wanakudanganya, brothers and sisters. Utajiri ni kitu so natural kwetu. Ndio maana huyu mzee wa mbinguni sio mjinga dunia hii kuijaza kwa dhahabu, almasi, mawe ya thamani, kujaza matakataka yote. Unaona kuna vitu vya thamani duniani. Hakuletea mashetani vitu, ametuletea sisi familia ya kifalme, kwa sababu hivi kwetu sisi ni muhimu. Na mtu asikudanganye habari eti kuna utajiri wa rohoni. Anakudanganya huyo mtu. Kama utajiri wa rohoni, basi huyo mtu, huyo kiongozi wako wa dini usimchangie michango ya nyumba wala gari. Yeye achukue magari kutoka rohoni kama kwenye roho kuna utajiri. Hawezi kufanya hivyo kwa sababu anakudanganya. Hakuna. Kwa sababu gani anataka mumchangie vitu? Kwa sababu anajua vitu ni muhimu. Sasa kwa nini wewe unakubali uchangiwe alafu mwingine unamwambia usio na wasiwasi, Bwana atakusaidia utaenda? Haipo iko kitu. Nataka niwaambie raia ufalme, nataka niwaambie wanadamu nao nisikia, brothers and sisters, huwezi ukamtenga mfalme na mali. Moyo wa mfalme unakuwa kwenye mali. Hii ni natural law, na Baba ameumba kusudi wafalme wote. Sisi mali ndio sehemu ya maisha yetu, bila mali tunateseka. Na ndio maana tunaporudi kwenye ufalme, mali hizi tunaanza kuzirejesha za ufalme wa baba yetu hapa duniani. Kwa hiyo unaweza kuona hapa hekima ya maskini haisikilizwi. Ukisoma Mhubiri 9:15-16 anasema katika mji huo kulikuwapo mtu mmoja maskini lakini mwenye hekima, naye akauokoa ule mji kwa hekima yake, lakini hakuna aliyemkumbuka yule maskini. Kwa hiyo nikasema hekima ni bora kuliko nguvu, lakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala hakuna anayesikiliza maneno yake. Hekima ya maskini haisikilizwi. Hata kama utakuwa na hekima kiasi gani, ukiwa maskini huwezi kusikilizwa. Kwa sababu gani? Ni principle kwamba sisi wanadamu tuna DNA ya kiufalme. Sisi tunamsikiliza mtu mwenye mali kwa sababu kiu yetu ni mali, kwa sababu ndio tumeumbiwa hivyo. Na ndio maana Baba wa mbinguni aliamua kumwambia Suleiman, sikupi hekima tu kwa sababu utakwama. Nachotaka wafalme wote waweze kukutembelea na kukuadmire, wajue kwamba wewe unayemtumainia ni Yahweh Elohim mwenye nguvu. Kwa hiyo nitakujaza na mali ambapo hakuna mfalme yote ambaye atakuwa na mali kama wewe. Ile itafanya dunia nzima wafalme wote kutaharuki na kuanza kutamani kwenda kwa Suleiman. Na kweli malkia wa Sheba akaenda kwa Suleiman, akaenda amjaribu, amtest, kwa sababu wafalme wanajaribiana. Akaenda akamletea mali, mfalme akaja akamjaza mali zaidi. Watu wengi walikuwa wanapenda kufanya biashara na Suleiman kwa sababu, na walikuwa wanafanya biashara Suleiman kwa sababu Suleiman alikuwa amejaa utajiri usio wa kawaida. Alijaa mali za nguvu sana. Na ndio hekima ya utajiri ndio hekima ya kimbingu. Umaskini ndio hekima ya dini na madhehebu na ya kishetani. Lakini utajiri is the wisdom from heaven. Naomba nirudie hii. Utajiri ni hekima ya kimbingu kwa sababu mbingu ni ufalme, mfalme. Lakini umaskini na utajiri ni hekima ya dini na madhehebu, na ndio hekima ya kishetani, kwa sababu shetani mwenyewe ni maskini. Shetani ukimsearch saizi hana hata shilingi 10, ndio maana watu wanadanganyika. Hana chochote. Yule ni nyapala tu aliyeasi, hana mbele wala nyuma. Ndio maana wote wanaofanya uchawi ni maskini, ni watu maskini. Hakunaga ukamkuta mchawi kwenye mitaa yenu akawa tajiri. Wote ni maskini wa kutupwa, wote hohe hai, ndio ujue. Lakini wote waliotembea na Yahweh Elohim, kina Ibrahim, Isaka, Yakobo, kina Yusufu, kina nani, Waisraeli, yani ni watu ambao wakati wote walikuwa utajiri kwao ni kitu cha kawaida. Walikuwa na commonwealth, wealth is common to every citizen. Kwa hiyo naomba concept tuelewe ili tuweze kuenda kule ambako nimekusudia. Kwa hiyo sisi wanadamu kwa asili ni watawala, ni wafalme. Kwa hiyo na sisi pia mioyo yetu huwa inakaa kwenye mali mara zote. Kwa hiyo na kitu chochote kile ambacho kina thamani kwetu sisi ni mali. Chochote kile ambacho unakithamini unakipa namba moja ni mali. Kwa hiyo kutoa mali zetu kwa Baba yetu wa mbinguni, msingi wake ni kupeleka moyo. Yaani kwa sababu mioyo yetu inakaa kwenye mali, Ile mali unapoipeleka kwa baba, manake ile mali inaenda na ule moyo wako. Ndio maana tunapotoa vitu vya thamani huwa mioyo inauma. Kwa nini moyo unauma? Ni kwa sababu ile mali inaondoka na moyo. Kwa sababu mioyo, manake hazina ya thamani inapokuwa, moyo wako ndio unapokuwa. Ni principle, ni natural law. Ndio maana mtoto anapotoa kitu cha thamani sana huwa moyo unamuuma. Ni principle. Na baba ametumia mbinu hiyo ya kumtolea sisi, tumtolee matoleo, tumtolee mali zetu ili kutufanya mioyo yetu isafiri kwenda kwake. Unapotoa kwa baba mali, manake moyo wako unaenda na zile mali, kwa sababu mali zimebeba moyo. Ndio maana unasikia moyo unauma. Na ndio maana unapotoa, usiposikia kiwango unachotoa moyo hauumi, ujue kabisa moyo haujaenda. Kwa sababu concept ni kwamba mali lazima isafiri na moyo. Maana unapoweka hazina, moyo wako ndio unapokuwepo. Na ndio maana neno treasure maana yake ni kitu cha thamani. Ndio maana utakuta mtu mwingine labda akitoa matoleo 20,000, 25, akitoa labda, unaona haumii, maana yake moyo hauwezi kwenda, kwa sababu hiki kitu ni cha ziada. Ni principle muhimu sana. Lakini hivi vitu havifanyi kazi kwenye dini, kwa sababu kwenye dini sio serikali, utapata matokeo. Hivi vitu vinafanyika kwenye ufalme peke yake. Naona. Na ndio maana dini na madhehebu hazina uhusiano na mali kabisa. Kwa hiyo mali huwa ina kawaida ya kwenda na moyo. Ndio maana baba anapenda tumtolee mali zetu, kwa sababu anataka mioyo yetu isafiri na zile mali. Kwa sababu unapotoa mali mara nyingi moyo unaugua, moyo unaumia. Kwa hiyo kuuma kwa moyo ni kitu muhimu sana, kwa sababu moyo unatoka na ile mali na unakwenda kule unakopeleka. Ndio maana mwanamume yote anayempa mali mwanamke, anayempa vitu vya thamani mwanamke, akimpa vitu vya thamani sana, moyo wa huyo mwanamume unakwenda unakaa kwa yule mwanamke. Huyu mwanamke siku akitokea amemwacha, aidha huyu baba atamuua yule mwanamke ili moyo wake urudi, au atajinyonga. Kwa sababu unapopeleka mali, moyo unaupeleka kule. Ni principle. Ndio maana ukiwa unamchukia mtu yote, jifunze kumpelekea vitu, mpelekee mali, utampenda kwa sababu moyo wako utaenda. It's a principle. Ni principle. Unapopeleka vitu sana kwa sehemu fulani, moyo unaenda kule. Utajikuta kwamba wakati wote utakuwa unawaulizia kila wakati, unajali kuhusu wao, kwa sababu umewekeza hazina kule. Moyo unaenda na hazina. Ndio maana baba yetu hataki hazina zetu tuwekeze kwenye mifumo ya kishetani, anataka wakati wote tuwekeze kwenye ufalme. Usiwekeze pesa yako kwenye dini na madhehebu, brothers and sisters. Wekeza kwenye ufalme. Ufalme ni pamoja na kuwasaidia watu yatima, wajane. Ufalme ni pamoja na kufanya injili ya ufalme ihubiriwe. Achana na hizi vitu vya kidini, brothers and sisters, kwa sababu moyo wako utaenda huko, alafu hautakuwa na salama. Huko kuna wezi, kuna wanyang'anyi watakuua. Ndio maana wengi wamepeleka fedha zao kwa watumishi, manabii wa uongo, walimu wa uongo. Mioyo yao imeenda huko, watu wameharibikiwa, nao pia wamekuwa wamechanganyikiwa, wengine wamekuwa mpaka wewe. Kwa sababu unapopeleka mali, hazina yako, hazina yako unapopeleka, moyo wako unaenda. Vitu vya thamani ukipeleka sehemu, moyo wako unaenda. Ndio maana mashetani wanajua hizi principle. Pepo wachafu, shetani wanajua hivi principle. Walishajifunza principle kwa Baba yetu wa mbinguni, namna moyo unavyosafiri kupitia mali, mioyo ya wafalme. Na ndio maana wanawafundisha wachawi kutoa watoto wao vitu vya thamani. Anakwambia mtoe mtoto wako unayempenda, ile ndio kitu cha thamani cha juu. Unapotoa yule mtoto, manake wanajua kabisa huyu mtu atatukabidhi moyo wake. Na ukikabidhi moyo, manake huyu mtu hatakaa kuacha uchawi maisha yake yote, kwa sababu ataendelea kukaa kule, kwa sababu kuna amepeleka kitu cha thamani. Kwa sababu gani? Mathayo 6:21 anasema kwa sababu mara zote moyo wako huenda pale ambapo hazina yako ya vitu vya thamani inakuwepo. Na ndio maana wengi hawajui kwa nini Mfalme Yesu ilifika wakati alitaka kugairi kujitoa sadaka. Hawajui kitu hiki. Ukisoma ile Marko 14:38 anasema akawaambia, moyo wangu umejawa na huzuni kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Akaambia, Baba, ikiwezekana kikombe hiki nisikinywe. Anataka kugairi. Sasa hapa Mfalme Yesu alikuwa katika hali, alikuwa purely mwanadamu, yani ile nafsi yake ya kielohimu hakuitumia, alikuwa anatumia ile uwezo wa kibinadamu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ndio principle aliyopewa ya namna ya kurejesha ufalme. Hakutakiwa kutumia ile nafsi yake ya kielohimu, kutumia ile power yake ya kielohimu. Sasa kwa kibinadamu akagairi kwa sababu kitu alichotaka kukitoa ni kikubwa mpaka anaumia. Mwanadamu yote akitoa kitu kikubwa kufanya kitu huwa anaumia. Kwa mfano, kaa kwenye familia yenu, alafu itokee baba yako anataka kutoa msaada, labda baba yako ana milioni 20, Alafu aamue kuzitoa hizo milioni 20 kumpa mtu fulani kumsaidia. Nataka nikwambie, familia italia, watu watalia, mtalia familia nzima, kwa sababu moyo uko pale. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo mtu wote yule anapotaka kutoa kitu kikubwa cha thamani huwa kinakwenda na moyo. Yaani utajiri huwa moyo unakaa kwenye utajiri. Sasa kitu cha thamani kuliko chote cha baba yetu ni nafsi yake. Na ndio maana Bwana Yesu wakati anataka kutoa hapa kibinadamu, akataka kugairi, akaona this is too much. Hiki kitu tunachotoa ni kikubwa mpaka kinaniuma. Anasema moyo wangu una huzuni nusu ya kufa. Sio alikuwa na hofu, kwa sababu anachotoa kina, yani so expensive kibinadamu mpaka kinamuuma. Mpaka anamwambia baba, au tugairi, mbona this is too much. Babake akakaa kimya. Basi akajua kabisa haya ni matakwa ya babake kwamba lazima wakamilishe ile mission ya kurejesha ufalme. Na ndio maana baada ya mfalme Yesu kutoa kitu cha thamani, hii serikali ya mbinguni kutoa kitu cha thamani ambayo nafsi yao kulipa gharama duniani. Ndio maana mpaka leo au serikali ya mbinguni haiwezi kuiacha dunia kwa sababu wamewekeza kitu kikubwa sana. Usije ukadanganyika kwamba hii dunia kapewa shetani, ni uongo. Serikali ya mbinguni inawekeza akili yote yao iko hapa duniani, kwa sababu miaka 2000 iliyopita waliwekeza kitu cha thamani kuliko chote. Maanake lengo hasa ni kufanya moyo wako ubaki hapa. Na ndio maana mpaka mfalme Yesu anaondoka kuiacha dunia kwa sababu ya protocol yake, anasema lakini nakwenda kwa baba, nitamwambia baba, nitaongea na baba, nitamwomba baba ili alete msaidizi mwingine ili akae pamoja nanyi. Kwani ameweka kitu kizito ndani ya dunia, kwa anaona kisipotee, ibidi sasa ateue miongoni mmoja wao aje akae na dunia kulinda kile kitu cha thamani, kwa sababu moyo wake tayari usharudi duniani, kwa sababu wamewekeza kitu kizito. Ukitaka sehemu fulani moyo uende, peleka kitu cha thamani, moyo wako unaenda huko. Ni principle. Ndio maana kuna mwanamke mmoja ambaye ametoa pesa nyingi kuliko wote. Ukisoma ile Marko 12:44 hadi 41 42, kisha Yesu akaketi mkabala na sehemu sadaka ilipokuwa zinawekwa na kuangalia umati wa watu wakati wakitoa fedha zao kwenye hazina ya hekalu. Matajiri wengi wakaweka kiasi kikubwa cha fedha, lakini mjane mmoja maskini akaja na kuweka sarafu mbili ndogo za shaba zenye thamani senti 2. Yesu akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin amin nawaambia, huyu mjane maskini ametoa zaidi katika hazina kuliko wengine. Wengine wote wametoa kutokana na ziada ya mali zao, lakini mtu huyu mjane ametoa kutokana na umaskini wake, ametoa kila kitu alichokuwa nacho, hata kile alichohitaji ili kuishi. Sasa Bwana Yesu alijuaje kwamba ametoa kitu chote kilicho nacho? Yeye ni Yahweh Elohim, anajua vyote. Kwa hiyo mara nyingi mtu wote anapotoa kitu cha thamani ambacho kikawa anatoa cha thamani mpaka sasa kimezidi ule uwezo wake, mara zote huwa moyo unaenda kule uliko. Kwa hiyo wakati huyu mwanamke anatoa ile sadaka, kumbuka mfalme Yesu ni Yahweh Elohim. Kule mbinguni tayari alishapata rekodi kwamba huyu mtu moyo wake umekwisha kuja huko, kwa sababu hazina aliyotoa imeenda kwa Baba tayari, moyo wake umepanda kule. Kwa hiyo ndio maana alijua ile ripoti, ndio maana anawaambia wanafunzi wake. Lakini hao wote waliotoa kingi zaidi ya huyu, lakini wao mioyo yao ikwenda. Na ndio maana utakuta wako matajiri wengi duniani, wako matajiri wengi Tanzania. Na unaona wako kwenye madini, lakini sio kwamba hawa ni watoaji au mioyo yao inaenda kwa mzee, hapana. Wanatoa ziada, lakini kuna mtu alichonacho hiko hiko anatoa chote mpaka moyo unamuuma, maanake moyo unakwenda, huyu mtu huwa ndio anapata thawabu kubwa sana. Na ndio maana watu wengi wanauliza, kwa nini tutafanya hili, tufanyeje ili tutoe kiwango gani? Watu wanababaika, tutoe kiwango gani cha matoleo? Nataka nikwambie, kutoa, kumtolea mfalme, ukiachana na kodi ambayo inajulikana ni 10%, lakini kuna yale matoleo ya hiari. Matoleo ya hiari tunayatoa kulingana na moyo unavyouma. Yaani kwa mfano unaangalia, kwa mfano let's say una milioni 1. Unavyozidi kutaka kumtolea kwa hiari, angalia kitu gani ukitoa labda 50,000 kwa milioni 1, moyo unauma? Hapana. Unavyozidi kupanda, ukitoa labda lesa tano, ukisikia moyo unauma kwenye milioni 1 laki tano, hapo manake hiyo pesa, hiyo mali yako itakwenda na huo moyo. Lakini kwenye milioni 1 ukatoa 10,000, moyo mpaka ushtuki, manake moyo hauendi. Kwa sababu principle ya kumtolea mzee alitengeneza kwa sababu anajua kabisa sisi duniani ni wafalme, na wafalme wote yeye Baba wa mbinguni na sisi pia mioyo yetu huwa inakaa kwenye mali. Kwa principle ya kuchukua mioyo, kuchukua focus, yani mtu upeleke focus kwa kitu, maanake lazima upeleke mali, kwa sababu ile imebeba moyo. Kwa unavyozidi kutoa Ndio maana unaumia. Unapoumia pale manake umeukwanyua moyo, umeupeleka kwenye ile mali. Manake kule unapoenda hutakaa kuweza kuacha kukuwaza wala kukufikiria, kwa sababu ndio sehemu ambayo umepeleka moyo wako. Ndio principle. Na ndio maana anasema hivi, msijiwekee hazina duniani, mahali ambapo wadudu na kutu huharibu na huwezi vunja na kuiba, lakini jiwekeni hazina mbinguni, mahali ambapo wadudu na kutu haviharibu wala wezi hawavunji wala kuiba. Kwa sababu mara zote moyo wako huenda pale ambapo hazina yako ya vitu vya thamani ilipo. Moyo unaenda kulingana na pale ambapo hazina yako ya vitu vya thamani ilipo. Na ndio maana mfalme wa mbinguni baba yetu anataka sana tuwekeze mali zetu kwenye kujenga ufalme wake hapa duniani kwa kutoa kodi ya ufalme pamoja na matoleo ya kawaida ya hiari kulingana na jinsi moyo wako unavyotaka kukwanyua kwenda kwake, malimbuko, na ili kupeleka mioyo yetu kwake. Na hii ni principle muhimu sana, ni nzuri sana watu wakaielewa principle hii, kwamba kiwango unachotoa ndio kinadetermine moyo wako umeenda au la. Ndio maana wenzetu anasema mheshimu Bwana kwa mali zako. Sasa unaangalia utoaji wako, kwa mfano unavyotoa shilingi 10,000, 15, hiyo ni mali au ni nini? Kwa hiyo mali ni kitu kingine na kutoa vitu vingine vya kawaida ni kitu kingine. Ndio maana hata sadaka ya Kaini na Abeli, sadaka ya Abeli ilikubalika kwa sababu ilikuwa ni sadaka ya wanyama wanono wenye thamani, na ndio maana mzee alikubali. Lakini ye Kaini aliweka vitu vya kawaida kawaida, mzee akakataa kwa sababu moyo haukwenda, lakini moyo wa Abeli ulienda na zile mali. Yaani unapotoa matoleo, principle ni kwamba moyo unakwenda na mali. Sasa unavyotoa mali kwa kuumia, kwa kuugua, let's say ndio maana watu wengi mnapotaka kumsaidia mtu, unapomwahidi mtu kwamba mimi nitatoa pesa kiasi fulani, nitatoa labda milioni 5 kukusomesha, na kana nikwambia ukikaa baadaye kuja kuitoa ile pesa unaweza kusikia moyo unauma. Na wengine mpaka wengi mtakuta mnagaidi, mmegaidi kusaidia watu kwa muda mrefu kwa sababu mmeahidi lakini mmeshindwa kutekeleza. Kwa sababu unapotaka kufanya moyo unaumia. Kwa sababu gani? Kile kiwango ni cha juu. Lakini kwa mtu anayefanya kitu kama hiki kinachomuuma, anafanya huku anaumia, ni kitu kizuri kwa sababu moyo wake unakwenda kwa Baba, anawekeza mbinguni. Huyu mtu atapata ufunuo mkubwa sana. Waulize kina Kornelio, walipata ufunuo wa kimbingu kwa sababu ya kumtolea. Usione sisi kupata ufunuo wa ufalme hivi kwa viwango hivi, sio kwamba tunajivuna, hapana, tujivuni. Lakini huko nyuma tuliwekeza vitu vikubwa sana, na bado tunawekeza vitu vikubwa sana serikali ya ufalme, kwa sababu hatuoni shida sisi kuishiwa tukawekeza kwa baba yetu. Na watu wengi wametushangaa, mbona wewe unatoa vitu vingi, unasomesha watu, unasaidia watu hawa, mbona unasomesha watu, unasaidia watu sio ndugu zako? Kwa nini? It's principle, tunapeleka mioyo kwa Baba, tunawekeza ili baadaye Baba atuletee ufunuo wa maisha. Na ndio maana usituone tumepata ufunuo hivi, mioyo yetu tumeikwanyua, tumeipeleka kwa Baba muda mrefu. Na ndio maana mioyo yetu ipo serikali ya ufalme. Ndio maana sisi kufanya mawasiliano na kupata ufunuo wa elimu za ufalme na wa kimbingu ni kitu cha kawaida sana. Sio kwamba ninajivuna, lakini ndio ninachosema ukweli ili watu waelewe kitu kama hiki. Hii ni muhimu sana raia wa ufalme kuelewa, watu wote. Ukitaka ukiachana na ile sehemu ya 10 ambayo inajulikana 10%, lakini ukitaka uweze kupeleka moyo kwa Baba, lazima upeleke moyo wako. Moyo wako unaupeleka kwenye mali. Yaani lazima utoe kitu ambacho kinakusumbua, maana yake unaukwanyua. Usifanye kwenye dini, utakwama. Utapeleka mioyo yako kwenye dini na madhehebu, utakwama. Fanya hivi vitu kwenye ufalme. Ufalme ni dunia. Namna unavyoweza kuwasaidia raia wa ufalme duniani, namna unavyoweza kuwasaidia watu walio na yatima, wajane, walio na njaa. Toa hata kama utaishiwa, usiogope, hutatindikiwa. Watu wengi wanasema eti watoaji wengi wanakuwa maskini na wengi wanakuwa baili wanakuwa matajiri. Sio kweli. Hakunaga mbaili akawa tajiri. Yule amejiwekea tu vitu, yani vile vitu amejiwekea defense ambavyo sio vingi, ila lakini hawa wengi wanaotoa ni kwa sababu wanatoa, wanafundishwa kwa mtazamo wa kidini. Sasa ufalme umekuja, jaribu kuona kama utakuwa maskini brother. Huwezi kuwa maskini. Ndio maana raia wa ufalme sisi hatuwezi kuishiwa, hatuwezi kutindikiwa, hatutakaa kuwa maskini, hatutakaa kuishiwa maisha yetu yote, kwa sababu tunajua principle na tunatoa mpaka tunaishiwa. Yani tunatoa leo zote, kesho yake zinakuja. Kwa sababu gani? Tumejifunza ndani ya ufalme, ukifanya hivyo vitu it works, inafanya kazi. Kwenye dini tumekuwa kwenye dini, tumekuwa maaskofu wa kidini huko. Tumekuwa maskini, tulishiwa mpaka tukawa tunashindwa hata kununua kulipa hata bili ya maji. Hatukupata kitu kwa sababu kwenye dini upati matokeo wala madhehebu. Tumekuwa huko. Kwa hiyo Tunafahamu A to Z. Hiyo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo ni concept ya moyo wako, hazina yako ilipo ndio moyo wako ulipo, ndivyo inavyofanya kazi. Kwa hiyo ni wewe sasa kuamua, umewahi kupeleka moyo wako kwa Baba, au siku zote ndio unapeleka vitu ambavyo havikupi shida, havikumizi, ni ziada tu. Hii ndio maana unaona upati ufunuo mkubwa, upati maisha, kwa sababu principle hazipo hivyo. Hii ni muhimu sana, na kama hujaelewa basi utanitafuta kwenye simu nikueleweshe zaidi. Lakini naomba nilizungumzie pia concept muhimu tena nyingine kuhusiana na kodi ya ufalme ambayo watu wengi sana wamekuwa hawaelewi. Sasa kodi zote katika nchi za kifalme ni 10%. Na wenzetu Waebrania, Kiebrania zamani wanaita maasa. Kwa hiyo 10% ndio kodi ya ufalme. Nchi zote za kifalme za kichifu, ukichukua chifu wa Usukuma, chifu wote waliokuwepo miaka ya nyuma, machifu wote duniani, zile kingdoms zile zote walikuwa wanatoa kodi ya 10%, ni principle. Na hii ilianza kwa baba yetu wa mbinguni, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa serikali ya kifalme, na ndio maana ametoa hii principle kwetu sisi, ni kitu cha kawaida. Kingdom zote ziko hivyo, ni 10%. Na hii ndio inaitwa kodi ya mmiliki. Umeona kodi ya mmiliki kwa sababu mwenye ufalme ni mfalme mwenyewe, yeye ndio owner, anaitwa Lord, ni mmiliki, owner, Lord. Yeye ndio mmiliki wa watu, anamiliki nchi. Inaitwa kodi ya umiliki. Kwa hiyo kodi ya nchi zote za kifalme ni 10%, ni kitu cha kawaida sana. Sasa hii kodi Waingereza zetu wanaita monarchical tax au monarchical levy, monarchical tax au Lord's tax. Ni kodi ya Lord, maanake ni mmiliki wa nchi, ni 10%, lakini ni monarchical tax au kodi ya ufalme, na yote ni 10%. Sasa kodi hii ya ufalme imelenga katika nchi za kifalme, kodi imelenga kufungua mlango wa serikali ya ufalme kwa raia husika, kwa kila aliye raia wa ufalme, ili kuweza kupata marupurupu kwenye hiyo nchi, kwa sababu wafalme wote kwenye nchi huwa ni matajiri. Sasa wanaangalia nani aliye mwaminifu kwenye sheria ya uwekezaji ya utoaji, ili waweze kumpa eneo kubwa la kibiashara, eneo kubwa la kulima mazao, ili waweze kumpa utajiri. Kwa hiyo wanaangalia, wanapima kwenye ufalme. Kutoa kodi ni kupima uaminifu wako. Kwa hiyo wanachofanya hii sheria, wakiona mtu fulani ni mwaminifu, wafalme wote wakiona mtu fulani mwaminifu kulipa kodi, huwa wanamzidishia eneo la kulima, kwa sababu wanajua ni mwaminifu, na wanajua huyu anapotoa kodi na matoleo mengine huwa anapeleka moyo, ni mwaminifu huyu, ni mwaminifu kwa mfalme. Kwa mfalme anaamua kujua kabisa huyu kaniletea moyo wake kupitia hizi mali zake, kwa hiyo ngoja nimpe, ni muamini kwenye mali nyingi. Na ndio maana njia pekee ya kupima uaminifu kwenye nchi za kifalme ni pale raia wa nchi ya ufalme anapotoa kodi na kupeleka matoleo yote ya kifalme katika nchi, kwa sababu mfalme anajua kabisa huyu moyo wake upo katika zile mali, lakini kwa sababu ameamua kuleta kwa uaminifu, maanake ni kwamba amenipa moyo mimi, ameniheshimu na pamoja, maanake moyo uko kwangu. Kwa hiyo utakuta mfalme huwa anamheshimu na kumpa nafasi huyu mtu kwa viwango vikubwa. Na hizi ni kanuni tu za asili ambazo kwa asili zimetokea serikali ya mbinguni zikajaa kwa wanadamu sisi, kwa sababu tunatokea kwake. Hii ni muhimu sana kuelewa, na ndio maana kodi imelenga zaidi sio kumnufaisha mfalme, ila kujinufaisha wewe. Mfalme anajaribu kupima nani mwaminifu, na ndio maana mtu yeyote anayetoa kodi, yani sehemu ya 10, huyo kwa asili ndio raia wa ufalme. Nataka nikwambie, hata kama mtu anajifunza elimu ya ufalme, ukiona mtu huyo hatoi kodi, hatoi sehemu ya 10, mtu huyo anakudanganya, sio raia wa ufalme, kwa sababu hiki kitu ni asili kwetu. It's so natural. Ndio maana unaweza kuangalia kwa mfano uzao kati ya Kaini na Abeli. Kwa nini Abeli alitoa kwa mzee kwa uaminifu? Kwa nini Kaini hakutoa? Kwa sababu Kaini inaonekana alikuwa ni DNA ya mbinguni, lakini Abeli alikuwa amezaliwa kwa mapenzi ya mwili, kwa sababu pale ndio kati ya uzao wa shetani na wa yule mwanamke ulianza ufalme, wana wa giza na nuru walianza pale. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa Kaini alikuwa mwana wa giza kwa sababu yeye haelewi protokali za baba wa mbinguni, kwa sababu sio baba yake, anaelewa protokali za baba yake ambaye ni shetani. Lakini Abeli anaelewa protokali za serikali ya mbinguni, ni DNA ya babake, anajua. Ndio maana nataka nikwambie, mtu yote asiyetoa kodi, asiyetoa sehemu ya 10 kwenye huyo mtu, asikudanganye mtu, huyo mtu hakutokea mbinguni, kwa sababu hii ni kitu cha asili. Mimi vitu hivi kutoa sehemu ya 10 sikuwahi kufundishwa na mtu wa dini wala dhehebu. Hii kitu kwangu kilikuwa so natural. Ukiwauliza machifu wote duniani watakwambia Kwamba nchi za kifalme, mtu yote aliye mwaminifu kwa asili, aliyetoka kwenye nchi za kifalme, kwa asili kutoa kodi ya mfalme kwake ni asili sana. Tunao machifu wengi saizi duniani, tunao machifu wengi kama kina Makwaya, wanajua protokali kama hizi. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana kuelewa. Sasa kupitia utoaji wa kodi, serikali ya kifalme imelenga kuchagua watu waaminifu, na unapotoa 10% mara zote kwenye nchi za kifalme, maana yake unajipa uhalali kisheria wa kutumia ile 90% iliyobaki, kwa sababu 100% ni ya mfalme. Sasa mfalme ili kujithibitishia kwamba wewe upate uhalali wa kutumia 90%, maana yake lazima umpe 10% ni kodi. Maana yake ili upate uhalali wa kutumia 90% lazima utoe kwa mfalme 10%. Usipotoa maanake usipotoa 10% maanake unadai kwamba hivyo vitu sio vya mfalme, ni vya kwako wewe. Ndio maana unavimiliki wewe, unahozi, maana umegoma sheria ya mfalme. Ndio concept inayofanyika kwenye nchi za kifalme, kwamba kama katika 100% umeambiwa utoe 10%, usipotoa ile 10%, maana ni kwamba unakiri kwamba hivyo vitu sio vya huyo mfalme, ni vya kwako, na ndio maana hutaki kumsikiliza wala kutii. Na ndio maana hata Baba yetu wa mbinguni tunapokosa kutoa sehemu ya 10, maanake tunamgomea, tunasema Baba wa mbinguni sio vya kwako, maanake hivi ni vya kwetu sisi. Sasa kinachotokea maanake unatoka kwenye ule mfumo wa kiserikali, maanake serikali haitahusika na ustawi wa maisha yako. Nitasoma hapa uone kinatokea kitu gani. Hii ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo ndio maana sisi wana wa kutii huwa kutoa kodi kwetu ni asili, ni kitu cha asili sana, kwa sababu ni watoto wa kutii. Mimi sijawahi kusahau wala kutoa kodi ya mzee, sijawahi kutaka kutoa. Yani kila ninachopata, mtu amenipa shati, kama labda amenitumia dokta, nakupa shati. Lile shati labda kama ni shilingi 50,000, huwa naona kwangu ni pato. Kwa hiyo nachukua, najua kabisa kama thamani yake 50,000, nachukua nageza in terms of pesa, nachukua shilingi 5,000 namtolea baba kodi. Mimi mwenyewe ni mwaminifu kwenye kodi, baba mwenyewe ni shahidi. Hata nikipewa labda mtu amenipa kilo 2 za maharage, najua kilo 2 ni shilingi ngapi za maharage, kama ni shilingi 6,000 basi nitatoa shilingi 5,000, 3,000 kwa baba, kwa sababu lazima nizigeuze in terms of pesa, hasa vile vitu ambavyo haviwezi kuviganya sehemu ya 10. Lakini kama vikiwa vinaganyika sehemu ya 10 nitampelekea baba kodi yake, lakini kama havigawanyiki maana yake nitageuza in terms of pesa ili niweze kuweza kuvipeleka kwa baba. Kwa hiyo nimekuwa mwaminifu, na ndio maana mbingu zinafunguka kutupa revelations za kimbingu kwa upana sana. Usifikiri vitu hivi vinakuja kiwepesi, lakini ni swala la kutembea na sheria za nchi. Ni principle, brothers and sisters. Hiyo ni muhimu sana kuelewa, kwa sababu pato lako lote analokupa linatoka kwa baba, maanake lazima utoe sehemu ya 10. Mzee hakusudii kukuumiza. Mzee hakusudii kukuumiza, ila amekusudia ili kukupa ustawi na kupima uaminifu wako. Na ili tumemwona, ndio maana hatujawahi kuishiwa na hatutokaa kuishiwa maisha yetu yote, kwa sababu sisi hatutegemei mapato kama yale watu wa dini wanaotegemea. Sisi tuna biashara, tuna vitu vyetu vya kutuingizia kipato, na mzee anabariki, anatupa connection kubwa sana, kwa sababu mzee anabariki kazi ya mikono yetu. Mzee anabariki kazi ya mikono yetu. Hilo ni muhimu sana. Sasa sio kwamba ninajigamba mtu mwingine asije akanichukulia, maana watu wa dini wakisikia hivi waga wanateseka. Ujasiri huu nilionao ni kwa sababu ninaijua kweli. Hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo naomba mnivumilie kama kuna watu wanapata shida. Sasa ukisoma hapa Malaki 3:8 hadi 11, sikiliza. Inasema hivi: je, mwanadamu atamwibia Elohim? Hapa hazungumziwi mtu wa dini wala dhehebu, ni mwanadamu wote, kwa sababu wako duniani ndio wanapaswa kutoa kodi. Kwa sababu kutoa kodi au kutoa matoleo mengine ndio sehemu ya kumwabudu. Kuabudu ni vitu viwili, kumpa mfalme kinachomstahili, ni kumpa mzee kodi yake, malimbuko au matoleo. Matoleo ni pale ambapo unapojihudhurisha mbele za Bwana, unapofika kwenye nyumba ya Yahweh Elohim. Sasa kwa mfano, kwa sasa hivi waabudu halisi wanamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa mfano hapa kuna watu wananisikiliza hapa, manake tupo kwenye courtroom ya mbinguni, tunasikiliza elimu ya baba yetu. Yani baba anazungumza kupitia mimi, manake umejihudhurisha. Manake unapoenda nyumbani mwa Bwana sehemu kama hii, manake lazima utatoa kitu, manake huwezi kwenda mikono mitupu. Ni principle. Manake tupo hapa kwenye courtroom ya mbinguni. Mzee, serikali ya mbinguni inazungumza, inatoa maagizo kwa watu wote wanaosikiliza kupitia mimi. Mimi ni mjumbe tu, wala sio mhusika. Kwa hiyo mhusika mwenyewe ni Baba wa mbinguni. Kwa hiyo unaweza kuona tayari umeshaingia kwenye courtroom, maanake umeingia hapa, maanake ni kwamba hutakiwi kwenda mikono mitupu. Ni principle nyepesi sana. Sasa hii ni kwa kila mwanadamu, Kwa sababu kodi lazima watoe wanadamu wote wa eneo husika. Kwa hiyo anasema, je, mwanadamu atamwibia Elohim? Anasema hata hivyo mnanibia. Sasa kwa nini imetumika neno kuibia? Kwa sababu sio vya kwetu, vyote ni vya kwake. Pumzi, mwili wako, kila kitu unachofanya, nguvu anayokwenda kukupa kufanya kazi, nguvu anayokupa kulima, kwenda kuhudhuria, kwenda kwenye kazi mbalimbali, zote ni za kwake yeye. Kila kitu ni cha kwake, huna hata unachomiliki. Kwa hiyo ndio maana anaposema kitu fulani, maana yake inakuwa kama vile unamwibia. Anasema mnauliza tunakuibia kwa namna gani? Anasema mnaniibia zaka, maasa, yani sehemu ya 10, na sadaka nyingine na matoleo mengine. Maana kuna tofauti kati ya kodi pamoja na matoleo mengine ya nchi. Kodi ni kitu kingine ambayo ni 10% lakini matoleo mengine ni ya hiari, yale ambayo utakuta unapeleka moyo wako sasa kwa kiwango kile ambacho moyo wako utakwanyuka ili kupeleka. Ndio inachozungumzia hapa. Anasema hivi, mko chini ya laana ninyi taifa lote. Unaweza kuona mpo chini ya laana taifa. Kwa hiyo wanaokuwa kwenye laana sio kwenye dini na madhehebu, ni taifa lote, kwa sababu kodi ni kitu cha kisheria kwenye nchi, sio cha kwenye dini na madhehebu. Anasema hivi, kwa sababu mnanibia mimi, anasema leteni zaka yote, the whole tithe, yani kodi yangu yote leteni, the whole. The whole manake kila utakachopata, iwe katika mfumo wa pesa, iwe katika mfumo wa vitu, lakini lazima uvigeuze in terms of namna ambavyo unaweza ukavitoa. Anasema hivi, leteni zaka ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Anasema mkanijaribu au mnipime kwa njia hii, asema Yahweh wa majeshi. Sasa kwa nini anasema tumpime? Baba mbinguni hatuwezi kumpima, hapendi tumjaribu. Lakini kwa nini hapa anapenda tumpime? Kwa sababu ni kanuni kwenye nchi za kifalme wafalme kupimana. Ni principle ambaye anaitumia kwa ajili ya kuweza kutupa sisi mali. Sisi ni wafalme naye mfalme. Tunapompima kumpelekea ile kodi au na matoleo mengine, maana yake yeye tunampima kama yeye je ni mfalme mkuu au la. Kwa hiyo yeye huwa unapompima kwa kumpa mali fulani, yeye lazima akupe zaidi, kwa sababu asipokupa zaidi manake wewe unaonekana mkubwa kuliko yeye, na baba havumilii kuwa wewe kuwa mkubwa kuliko yeye. Ni principle. Yaani wafalme huwa wana kaida kupimana ili mfalme ajue mfalme mwenzake ni mkubwa au na kuliko yeye. Huwa kaida anakwenda na mali kumpelekea mfalme. Yule mfalme akishampa mali, yule mfalme aliyepokea zile mali huwa ana kaida moja, akimrudishia mali nyingi zaidi ya hizo alizoleta, huyu mfalme aliyepeleka mali anajua huyu ni mkubwa, ila asiporudisha, akirudisha kidogo, maana yake anajua kabisa huyu ni mdogo zaidi yake. Kwa hiyo ndio mfumo wa nchi za kifalme. Na ndio maana hata Malkia wa Sheba alienda kumpima Sulemani, alienda na mali, lakini Sulemani hakukubali, akampa mali zaidi kumthibitishia yeye ni mfalme, kwa sababu Baba mbinguni aliamua kumpa mali ili aweze kuonyesha kwamba yeye ni mfalme mkuu, kwa sababu mali ndio zinazothibitisha ukuu wa mfalme. Na ndio maana baba yetu huwa anakeda kujaribu, na mimi nimekuwa nikifanya hivyo, nikitaka let's say nataka labda budget ya milioni 10 au 15, naamua kuwekeza, naamua kutafuta sehemu fulani wapi naweza kuwekeza kwa watu kitu fulani, nawekeza labda let's say milioni 10 hiyo hiyo au 9. Ukiwekeza tu unashangaa kabisa, namwambia baba, nimetoa nimewekeza hapo kwako na kujaribu baba, saizi kwa wakati huu mimi ni mkuu zaidi yako. Sasa ni principle, baba ametupa tumjaribu. Baba huwa havumilii, utakuta lazima akuletee zaidi ya ile, na kweli unapata tayari kitu cha kuwekea. Ndio maana ninapotaka kiwango fulani cha pesa huwa natumia style hiyo, na kweli ndio inafanya kazi kwenye maisha yangu ya kila siku. Ni principle. Wanasema mkanijaribu kwa njia, anasema hivi, nanyi muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka nyingi. Anasema nitafungua, manake kitu pekee au principle au sheria pekee inayofungua madirisha mbinguni ni kutoa kodi na matoleo mengine. Hakuna principle. Ndio maana maombi, petition, kupeleka petition hayafungui mbingu. Kinachofungua mbingu ni sheria ya uwekezaji. Kwa nini hii sheria ndio inayofungua mbingu? Kwa sababu wafalme wote wanampima mtu mwaminifu kwa njia hii, lakini wafalme wote kiu yao ni mali, lakini wafalme wote wanapenda mioyo, wapelekee watu. Sasa na baba yetu kwa sababu anapenda mioyo yetu na ndio kitu cha thamani, unapopeleka mali manake ni kwamba anapokea, lazima afungue mbingu. Na ndio maana kwenye nchi za kifalme anapokaa mfalme, mfalme akisikia kuna mtu amekuja pale, amekuja kuleta kodi yake au mali fulani, huwa hata kama alikuwa na kesi inaendelea, anaisitisha, anaruhusu kwanza mwenye mali alete, kwa sababu wao ni principle kwamba wanaamini huyu alileta mali ndio ameleta moyo wake, kwa hiyo huyu ndio ana thamani zaidi. Ni principle, brothers and sisters, ni vitu vya kifalme kabisa vinatenda kazi. Sasa anasema hivi, anasema muone kama sitafungulia baraka madirisha mbinguni na kumwaga baraka nyingi mpaka zitakapojaa na hata kufikia kumwagika.
Kwa hiyo hata manake lazima uwe na mwendelezo. Kutoa kodi ni kitu cha mwendelezo. Unamjaribu leo, kesho unaendelea kujaribu kila siku, alafu unaangalia, je, baba karudisha? Utaona una uwezo wa kumjaribu na kuweka rekodi. Utaona kabisa anavyokurudishia. Ukiangalia vipato vinavyoingia utaona kabisa amerudisha. Unamjaribu, amesema tumtest, it's good thing, na baba anafurahia kwa sababu ni protocol katika nchi za kifalme. Kwa hiyo unafanya bila kusita. Sio leo umetoa kesho umeacha. Wewe endelea kufanya vitu vyote unavyopata, utaona mwenye breakthrough ya ajabu sana. Na anasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati. Sasa mtu yote asipotoa kodi huwa kuna mtu anaitwa alaye. Sasa kwenye Kiebrania wametumia neno baokel. Baokel kwenye Kiebrania manake ni nguvu fulani la ufalme wa giza, yanakuja nguvu za kipepo kuharibu vitu vyako, kwa sababu umetoka kwenye mfumo wa ulinzi wa kimbingu. Sasa unajitegemea mwenyewe, umesema mimi sikutolei, hizi mali ni za kwangu. Kwa hiyo sasa mbingu inakuacha uoperate mwenyewe. Kwa hiyo ile bahokel, ile yule anaitwa bahokel Kiebrania, ni nguvu ya kipepo inakuja, mapepo yatashambulia vitu vyako. Utasikia magonjwa yanakuja, zile pesa zote au mali yako unaanza kutumia kwenye magonjwa. Ndio maana watu wengi wako kwenye mahospitali mengi. Sio kwamba watu kitu gani, bahokel yule alaye anakula, hao watu wakianza kutoa kodi yale magonjwa yanaishi. Ndio maana vitu vingine uhitaji hata kuombewa, brothers and sisters. Vitu vingine unapigwa kwenye mahospitali magonjwa ni kwa sababu hutoi kodi. Sasa ile baokele anaruhusiwa kukushambulia ili umalize mali. Lakini unaweza kuta hata uhitaji kuombewa. Siku utakapoamua kutoa kodi kwa serikali ya ufalme, nataka nikwambie kila kitu kina change. Kodi na vitu vyote hivi brother, hatutoi kwenye dini na madhehebu. Usifikiri sisi tunataka pesa hizo, hapana. Sisi mzee ashatubariki, tuna pesa za kula zaidi ya miaka 50. Ila tunajaribu kukufundisha. Tunaongea kipumbavu ili tukuelimishe. Ndio maana inatulazima wakati mwingine kuongea kwa kipumbavu ili upate kufunguka. Sio kwamba tunataka hizi, hapana. Mzee ashatubariki. Ila tunachotaka tukusaidie, kwa sababu sisi tumetoa kwenye dini na madhehebu, tumekuwa maskini, hatujawahi kufanikiwa mpaka leo watu wanateketea. Brother, hii kitu tunatoa kujenga ufalme. Tafuta mwalimu yote unayemsikia mtaani huko, yote anayefundisha ufalme, mpelekee kodi yako. Uone mwenye kama hutaona matokeo. Yote anayefundisha elimu ya ufalme kwa usahihi, mpelekee kodi, alafu niambie uone kama utapata matokeo. Anasema nitamkemea Baokel. Ndio maana wengi utakuta mna magonjwa, wengine mna mashetani anawashambulia kwa sababu yule alaye Baokele ameachiwa akushambulie ili upoteze pesa zako. Ndio maana wengi mnapoteza pesa. Utakuta mtu anahangaika na mgongo maisha yake yote, anahangaika na hiki kwa sababu hutoi kodi. Kodi, usipotoa kodi kwa mwaminifu matoleo, mara zote huwa yule alaye anaachiwa na atakupukutisha mali zako zote. Ndio maana jifunze, wafundisheni watu wote wenye magonjwa, na walika wale wenye magonjwa, wenye matatizo, jifunzeni kuwekeza hivi vitu. Wakati mwingine utaona vitu hivi, utaona vitu vikiachia vyenyewe. Wafundisheni haki, vitu hivi vitawasaidia kwenye maisha yao yote, kwa sababu huyu alaye anawafanya wapoteze mali zao. Utakuta mtu anapikiwa mapepo ya kumshambulia ili apoteze mali zake. Kwa hiyo njia pekee ya kuleta ustawi ni hii, na ndio maana utakuta miamba yote wa imani mpaka Ibrahimu alitoa kodi. Ibrahimu alitoa kodi. Isaka, kina Yakobo wote anasema baba, ukinibariki ukanipa chakula nitakuja nikutolee sehemu ya 10. Hao walifundishwa na Baba wa mbinguni. Ndio maana kodi sio kitu cha agano la kale, agano jipya. Kodi ni kitu cha kinchi. Ndio maana watu wa dini wanaweweseka mafundisho potofu eti kodi sio agano jipya. Kwa sababu wewe ni mtu wa dini, you are merely a religious guy, uelewi concept. Tangia lini nchi zikaachaga kulipa kodi au siku fulani zikalipa kipindi fulani? Kodi kwenye nchi haiwezi tangia nchi inaanza kodi italipa na mpaka mwisho kodi itaendelea kulipwa. Na kwenye nchi za kifalme, nchi mama ya huwa hailipi kodi, inayolipa ni ile nchi colony ndio huwa inalipa kodi kwenye concept. Ndio maana kule mbinguni huwezi kuta watu wanalipa kodi. Kodi hii tunalipa nchi mtoto kwa sababu sisi ni colony lao, ni principle. Na ndio maana kwenye nchi za kifalme zote wale walio kwenye nchi fulani huwa hawalipi kodi, wanaolipa ni wale ambao wa nchi colony, ndio principle kwenye nchi za kifalme. Ni muhimu sana hiyo kuelewa, na ndio maana hilo ni la msingi watu waelewe. Sasa naomba nimalizie kwa haraka haraka kitu cha msingi kingine kuhusiana na tamko la salamu. Watu wengi wameuliza kuna salamu gani kwenye ufalme? Sasa salamu pekee ambaye inayotumika kwenye nchi ya ufalme ni salamu inayotoa amani iwe nao au shalom. Naenda haraka haraka ili muda wetu usiishe, kwa sababu asili ya neno salamu Hata ukiangalia Kiswahili, neno salamu linatokana na neno la Kiarabu amani. Salam, kwa sababu ili neno tumechota kwa Waarabu, kwa sababu Kiswahili ni muunganiko wa Kibantu na Kiarabu. Ndio maana wenzetu wanasema salamu alaikum, maana yake amani iwe nanyi. Na ndio maana salamu ni kumtakia mtu jambo jema. Ndio maana hata neno greetings, ukienda neno salutation, salutation, maana yake ni kumtakia mtu afya njema. Ni neno la Kiebrania, neno la Kifaransa, lakini pia ni neno la Kilatini. Neno saluto maana yake ni kumtakia mtu afya njema. Ndio maana salamu sio kujua habari za mtu, ni kumtakia jambo fulani. Ndio maana wenzetu wanasema good morning, anakuishi jambo. Kwa hiyo salamu maana yake ni kumtakia mtu kitu fulani. Sasa neno hili amani, neno shalom, neno salamu ya amani ilianza kwa Waebrania peke yao, Waisraeli, kwa sababu wao walifundishwa na mfalme wa amani. Hii salamu ni muhimu kwao. Na neno shalom au amani kwa Kiebrania neno manake ni ile wholeness, ni ule ujazo. Ukisikia neno shalom, ili neno ukilifanyia tafsiri chimbuzi ya kale sana, shalom manake ni ule ujazo wa kitu, ile wholeness au complete, kitu kinapokuwa kimejaa ndio manake shalom. Kwa hiyo unaposema shalom aleikum, Waebrania wanaposema shalom aleikum, manake amani iwe nawe, manake unamtakia mtu ujazo wa kimaisha wa kimbingu awe. Na ndio maana ni salamu muhimu sana. Ndio maana hata Danieli wakati malaika Gabriel anamwendea, Daniel 10:19, akasema, mtu upendaye sana usiogope, amani iwe nawe, shalom aleikum. Alitumia neno hili. Anasema uwe na nguvu sasa, uwe na nguvu. Alipozungumza nami nikapata nguvu. Unaona, baada ya yule malaika kumwambia shalom aleikum, peace be upon you, maana Daniel alipokutana Gabriel alizimia, akazimia kabisa, akatepeta. Malaika akamwambia shalom aleikum, amani iwe nawe. Sasa ule ujazo wa serikali mbinguni ukamwingia ghafla, huyu mtu akapata nguvu. Unaweza kuona salamu ilivyo na power, na ndio maana mapepo wanaogopa sana hii neno amani ya Yesu Kristo iwe nawe, kwa sababu ni power, ina power. Ndio maana wakafundisha watu wa dini salamu nyingine ambazo hazina nguvu, yenyewe ni matamko tu ambayo hayana tija, lakini wao wanajua labda wanafanya vizuri, wanamtukuza Yesu, lakini sio hivyo, shetani tu ameshawachenga. Ukija tena katika Luka 1:28-29 anasema hivi, naye malaika akaja kwake. Gabriel anakuja tena kwa Maria hapa. Naye malaika akaja kwake akamwambia shalom. Sasa wamekosea kwenye Kiswahili, wametafsiri neno salam. Pale malaika aliongea shalom, ukienda kwenye kule kwa asili ni shalom, yani amani iwe nawe. Anasema hivi, wewe uliyebarikiwa, Bwana yu pamoja nawe. Maria akafadhaishwa sana na maneno haya, akajiuliza moyoni, kwa nini ninaambiwa shalom? Ukiangalia tena waraka wa pili wa Yohana 1:10-11, kuna mwongozo Yohana alikuwa anautoa hapo kwa raia wa ufalme. Anasema hivi, msimpokee wala kumwambia shalom mtu yoyote anayewajia ambaye hawaletei mafundisho haya ya ufalme, wala msimkaribishe nyumbani kwenu. Yeyote amkaribishaye mtu huyo wa namna hiyo na kumpa shalom anashiriki katika matendo ya maovu. Yani manake wao raia ufalme, mtu yote ambaye alikuwa hafundishi elimu ya ufalme alikuwa wanasema msimpe shalom. Unaweza kuona kitu kama Luka 2:13-14 anasema hivi, ghafla pakawa na jeshi kubwa la mbinguni pamoja na huyo malaika wakimsifu Elohim wakisema, atukuzwe Elohim juu ya mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Unaweza kuona malaika wameshuka, mfalme Yesu amezaliwa, malaika wameshuka, wanaanza kuitakia dunia amani, wanaitolea salamu, wanaitakia ujazo kimlifu. Unaanza kuona ilivyo na nguvu. Lakini ukiangalia Luka 10:5-7 anasema hivi, mkiingia, Bwana Yesu anapa maagizo, mkiingia katika nyumba yoyote, kwanza semeni amani iwe kwenu, shalom aleichem. Kama kuna mtu wa amani humo, basi amani yenu itakuwa juu yake. Kama hakuna mwana wa amani, basi amani yenu itawarudia. Kwa sababu mwana wa amani ni yule ambaye raia wa ufalme, akitamkiwa ile automatically ile amani inamjia. Lakini alisiye kusudiwa ufalme akitamkiwa ingoma inarudi, inagoma, kwa sababu yenyewe haifanyi kazi kwa mtu aliye gugu au aliyegua asiye raia wa ufalme. Mathayo 10:12 anasema mkiingia kwenu nyumbani, mkiingia kwenye nyumba itakieni amani, shalom. Kama nyumba hiyo itastahimili amani yenu na iwe juu yenu. Unaweza kuona. Ndio maana hata baada ya kufufuka Bwana Yesu alikuwa akiwasalimia wanafunzi wake hivyo. Luka 24:36, wakati walipokuwa bado wanazungumza hayo, Yesu mwenyewe akaisimama katikati yao akasema, amani iwe nanyi, yani shalom aleichem. Yohana 20:19-21 anasema hivi, ikawa jioni ya siku ile ya kwanza ya wiki, wanafunzi wake walipokuwa pamoja, milango ilikuwa imefungwa kwa kuogopa Wayahudi. Yesu akawatokea akasimama katikati yao akasema, amani iwe kwenu. Akasema shalom aleichem. Yohana 20:29. Baada ya siku 8 wanafunzi naye walikuwa pamoja naye ndani ya nyumba, naye Tomaso alikuwa pamoja naye. Ndipo Yesu akaja, mlango ikiwa imefungwa, na kusimama katikati yao akasema, amani iwe nanyi, shalom aleichem. Unaona eh? Hata katika kuondoka duniani Bwana Yesu aliacha kitu muhimu sana. Yohana 14:27 akasema, amani nawaachia, amani yangu nawapa, amani hii niwapayo si kama ulimwengu utoavyo, msifadhaike mioyoni mwenu wala msiogope. Unaweza kuona, na ndio maana salamu pekee ambayo wanadamu wanapaswa kusalimiana ni amani iwe nayo, kwa sababu unamtakia mtu ujazo, shalom aleikum. Sasa hii salamu ya Bwana Yesu asifiwe au tumsifu Yesu Kristo ilianza na Warumi. Sasa wenyewe utafikiri na dini zingine wakaanza kubadilisha za kiroho, wakaanza kusema tumsifu Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe wanaona kama wanamtukuza Yesu, lakini nataka nikwambie wamepotea kuliko vile unavyofikiria. Kwa sababu mfalme Yesu, sisi kumsifu Yesu ni yani hakutokani na maneno, yani kazi zake zinamsifu. Na ndio maana wazungu wengi walivyoanzisha kwenye zidi dini za kiroho, likifanyika jambo wanasema praise God, praise God, yani wanasifu kile kitu, sio kama salamu. Sasa watu wakaifanya salamu. Sasa hii haileti maana kwa sababu sio kwamba ukimsifu, ndio maana shetani ameweka kitu cha ovyo sana kiasi kwamba ukisema Bwana Yesu asifiwe au tumsifu ni kama kuna kitu fulani unamtaja Yesu au unafikiri mnamsifu, lakini kumbe sio kweli. Salamu sio kumtaja Yesu. Salamu ni mwenyewe amesema tuwatakie watu ujazo, the wholeness complete, shalom aleikum. Kiebrania shalom aleikum manake peace be upon you, amani iwe nawe. Ndio maana wenzetu wanaposema salam aleikum, ile salamu sio ya dini ya Kiislamu. Lile ni neno lilitumika miaka mingi kule nchi za Waarabu, na wali copy of course kwenye nchi kwa sababu kwa muda mrefu sana wamekuwa na mahusiano na Wayahudi. Kwa hiki kitu kwao ni kitu cha kawaida sana, neno shalom aleikum. Kwa muda mrefu sana wamekuwa na mahusiano, na ndio maana Waebrania wameanza kujisalimiana muda mrefu hii shalom aleikum. Umeona, anaitikia anasema hivi aleikum shalom, peace be upon you. Anasema na amani iwe pia pamoja na amani iwe nawe na amani iwe pamoja nawe. Shalom aleikum, aleikum shalom, salam aleikum, aleikum salam. Maanake unamtakia mtu ujazo ule wa kimbingu, the wholeness, ujazo ule halisi wa kimbingu. Na ndio maana hii salamu ina power. Ukiingia popote, hata wanafunzi mnaonisikia, watu mbalimbali, ukiingia hata kwenye vyoo, ukiingia kwenye choo, ingia pale, sema amani ya Yesu Kristo iwe nanyi, iwe mahali hapa. Ukifika pale sema, hata kama kimya kimya tu, sema amani ya Yesu Kristo iwe mahali hapa. Hakuna pepo linaloweza kukaa eneo ambalo unasema amani ya Yesu Kristo iwe mahali hapa. Au ukiingia kwenye mji wowote kwa mara ya kwanza, ukishuka tu sema amani ya Yesu Kristo iwe mahali hapa. Ndio maana hata malaika walipokuja walitamka hilo neno. Bwana Yesu ametuambia kila nyumba mkienda semeni haya maneno, amani iwe katika hii nyumba. Unapotamka zile nguvu za giza zinakimbia, kwa sababu wanajua shetani anajua hii salamu inatisha. Manake unaposema amani iwe nawe, manake unatakia nguvu ya ufalme wa mbinguni utende kazi mahali pale, mapepo yatakimbia tu. Ndio maana hii salamu ina ujazo. Ndio maana unapomtakia mtu amani iwe nawe, amani ya Yesu Kristo iwe nawe, manake unahamisha nguvu ya ujazo wa utimilifu wa kimbingu iwe ndani ya mtu. Ndio maana hii usiache, raia ufalme msiache, acheni salamu za kidini ambazo wenyewe wanaona kama zinamtukuza, kumbe Bwana Yesu hazielewi hizi, kwa sababu mwenyewe hakusema hivyo. Alisema mnapoingia popote usemeni amani iwe nanyi. Hili ni muhimu sana kulielewa. Naomba watu wa dini mnivumilie, kwa sababu ni wakati wetu. Naomba mwache chuki, mwache wivu. Hebu pokeeni vitu vya ukweli viwasaidie. Vipokeeni kwa furaha, msibishane na kweli, kwa sababu hamtaweza kutoboa. Ni muhimu sana nikawaambia ukweli ili muweze kuelewa vitu kama hivi. Muda wetu umekwisha, imebaki dakika 3. Sasa tuna vitabu vya kutosha. Tuna package ya kwanza ya vitabu 6 ambavyo vya ufalme, lakini kwa wale wenye tayari wenye package ya vitabu 6, pia kuna package ya vitabu 6 tena vingine utakiwa kuchukua hivi vya pili kabla ya kwanza. Package ya vitabu 6 wiki hii tunavituma mpaka Jumamosi tutakuwa tumevituma kwa watu mbalimbali. Package vya vitabu 6. Package ya vitabu 6 vya kwanza vina mtiririko wake, na package ya 6 vitabu vya pili vina mtiririko wake.
Kwa hiyo ukipata, kwanza anza na package ya vitabu 6 vimefafanua ufalme kwa upana. Cha kwanza kinaitwa Ujue Ufalme wa Yahweh Elohim. Cha pili kinazungumzia habari ya Ijue Habari Njema ya Ufalme, Injili ya Kweli iliyopelekea tangu karne ya pili. Cha tatu kinazungumzia habari ya jinsi ufalme unavyotafsiri. Cha nne kinazungumzia habari ya sheria za ufalme. Cha tano jinsi ya kugundua na kutumika kusudi lako ndani ya ufalme. Cha sita kinazungumzia habari jinsi dunia ilivyodanganywa, mama makaba na mnyama mwekundu. Hiki kitabu kinafafanua jinsi gani, kwa nini dini zimekuwepo duniani, nani aliyeleta mfumo wa dini, kwa nini uongo duniani umejaa kuliko ukweli. Hiyo ni package ya kwanza. Lakini package ya pili ina vitabu tena, vitabu 6 ambayo ndani yake kuna kupeleka petition, jinsi ya kudhihirisha mamlaka ya kifalme dhidi ya nguvu za giza. Kuna kitabu kingine kinaitwa Matukio ya Nyakati za Mwisho kwa Mtazamo wa Ufalme. Kuna kitabu kingine Maisha ya Ufalme, Kingdom Lifestyle. Kuna kitabu kingine, vipo vitabu kama 6 hivi muhimu sana kuvipata. Vyote hivi naomba usivikose. Kwa hiyo wale wanahitaji vitabu tafadhali nitatoa namba muda sio mrefu, tumebakiza dakika moja. Lakini pia kuna katiba ya ufalme, toleo la ufalme ambayo tumetafsiri kwa weledi wa juu sana kutoka lugha za asili. Naomba usikose katiba. Huwezi kuishi duniani bila katiba ya nchi. Kama kweli wewe ni raia wa ufalme na unaipenda serikali, hakikisha unapata katiba. Na hii katiba upate katiba ambayo yenye tafsiri iliyo sahihi, ambayo ina tafsiri iliyo inaweza kukupa maisha. Hiyo ni muhimu sana kuelewa, na ni muhimu sana. Naomba unaweza kunitafuta ili tuweze kukupa hii katiba kwa gharama isiyo ya kibiashara. Sasa ili uweze kupata hivi vyote pamoja na kuniuliza maswali moja kwa moja, utanipigia kwa namba ifuatayo. Utanipigia, nitapokea moja kwa moja. Sina sekretari wala sina dalali. Mimi Bwana Yesu alipatikana wakati wote na mimi napatikana. Sisi hatunaga mabodyguard wala madalali, sisi tunapatikana moja kwa moja. 0762 60 94 68, 0762 60 94 68. Narudia tena 0762 60 94 68. Moja kwa moja nitapokea mimi balozi wa ufalme Dr. Gunewe, na tutaongea pamoja, tushirikishane, tujifunze mambo mengi, jifunze elimu ya maisha. Lakini pia ukitaka vipindi kwa mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kuangalia vipindi hivi, tafadhali rudi, nenda YouTube account ya Star TV, utaandika tofauti ya dini na ufalme wa Mungu, na itakuja kuanzia sehemu ya kwanza mpaka leo sehemu ya 28, na utajifunza. Tafadhali naomba kama una maswali ambayo ya nyuma, tafadhali fuata kwanza vipindi kwenye YouTube, anzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 28, alafu ndio unakuja sasa unaweza kuniuliza maswali. Lakini pia uweze kujifunza vitu hivyo kwenye YouTube peke yake, kwenye video, kwa sababu muda mdogo. Vitabu hivi vina upana, vina vitu vipana sana vya kusaidia Watanzania. Jifunzeni kusoma vitabu. Kuna watu kutoka nchi mbalimbali wanapata vitabu Marekani na nchi nyingine. Naomba mjifunze kusoma vitabu. Na walaia wako nchi nyingi sana. Kwa yule yote ambaye anataka kujifunza kutoka kwa raia wenzake, naomba unanipigia simu. Kuna watu kutoka Marekani wako kule, raia wa ufalme wengi ambao pia wanajifunza ufalme kutoka nchi zote duniani. Tunao raia China wako raia wa ufalme wengi, Tanzania kila mkoa raia wa ufalme wamejaa. Nataka nikwambie raia wa ufalme wako wengi kusiko hivyo kawaida. Kwa hiyo naomba tafadhali unanipigia simu kama unataka kushirikiana na mtu kwa ajili ya kujifunza. Msiende kwenye dini na madhehebu, kaa jifunze elimu ya ufalme, kaa kwenye dunia, leta maendeleo, sababisha vitu kutokea, fanya mawasiliano moja kwa moja na serikali ya mbinguni kupitia Roho Mtakatifu, wala uhitaji dalali. Dini na madhehebu ni middleman, dalali, sio wakati wa kukaa kwenye madalali. Kaa moja kwa moja na serikali ya mbinguni ili upate maisha. Naitwa Dr. Gunewe, asante. Serikali ya mbinguni ikupe maisha.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.